Mathayo 5 mstari wa 8.
Nasema hivi, heri wenye moyo safi,
Heri wenye moyo safi,
maana hao watamuona Mungu.
maana watamuona, maana watamuona.
Mungu. Mungu
Kwa hivyo Mungu hajawahi onekana, lakini wenye moyo safi watakapookolewa siku ya mwisho watamuona.
hajawahi onekana. Mungu.
Yesu anasema watamuona ama wamemuona.
Watamuona.
Heri wenye moyo safi, maana future watamuona.
Watamuona.
Mungu ataonekana baada ya shetani kuangamizwa na dhambi. Tena Yesu anasema katika Yohana 3 ni 1 mstari wa 18 ama 3:18. Sikiliza. Yesu mwenyewe anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Anasema hivyo. Sikiliza. Yeye peke yake anayeketi katika kifua cha Baba, yeye ndiye aliyemuona Baba yake, na yeye ndiye aliyewekwa kuwa kipatanisho baada ya mwanadamu kuasi, kutenda dhambi. Yesu akawekwa ili amchukue mwanadamu amlete kwa Baba yake. Yeye anatupatanisha na Baba yake, lakini Baba yake hajawahi onekana. Lakini leo wana utatu anasema hapana, huyo Baba ndio Yesu, huyo Mungu mmoja ndio Yesu. Uongo. Soma andiko.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Maandiko yanasema hakuna mtu aliyemuona Mungu.
Wakati wowote.
Soma.
Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba
Akaaye Yesu peke yake ndiye
aliyemuona.
aliyemuona. Hiyo ndio Biblia. Kwa hivyo leo Wakristo wamebadilishiwa Mungu na wako makanisani, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu. Na ujui unaabudu nani huko?
Naburudika.
Na kwa kila kizazi shetani amekuwa akileta Mungu bandia, kama huna habari.
Tanta.
Katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari wake nafikiri ni wa 17. Sikiliza. Jua kuna kitu shetani aliapa baada ya kutenda dhambi ndio atupwe duniani.
14.
Kuna kitu aliapa. Sikiliza ajenda zake. Aliapa haje, alafu tujiulize hizo ajenda zake zilitimia wapi? Soma hiyo andiko.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, wewe nyota ya alfajiri. Jinsi ulivyokatwa kabisa.
ulioangusha mataifa,
Ati nani anaangusha mataifa?
Shetani
Shetani. Na alitupwa kutoka wapi?
mbinguni.
Soma.
Na ulisema moyoni mwako,
Alikuwa akitembea akitangaza.
nitapanda mpaka mbinguni.
Wewe, alikuwa akitembea akitangaza. Ati alisema wapi?
Alisema moyoni mwake, moyoni
Alisema wapi? Kwa hivyo ilikuwa ni jambo lake ama ajenda yake. Yasi hakukuwa anatanga.
ya siri, anatangaza,
Alisemaje sasa? Na Mungu anatufunulia vile shetani alikuwa na hiyo ajenda yake. Mungu anatufunulia alisemaje? Soma.
nitapanda mpaka mbinguni,
Kumbe alikuwa na ajenda moja ya kupanda mpaka wapi?
mbinguni nitakiinua kiti changu juu
Alafu atakiinua kiti chake.
juu
Kwa hivyo alitaka kuinua kiti chake.
juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Katika, kwa hivyo alitaka kuabudiwa, kukaa juu ya mlima wa mkutano. Maana yake akae katikati ya congregation ya Mungu, ulimwengu na kila kitu kimuinamie, kimwabudu katikati ya mlima wa Mungu. Kwa hivyo alitaka aabudiwe shetani. Na hizo ajenda alisema moyoni, na akatupa duniani, na ni lazima fulfill hizo ajenda zake. Lakini ametimiza leo kwenye nyumba za ibada, na Wakristo hawana habari, hawana habari. Kwa hivyo alikuwa na ajenda ya kuabudiwa, ajenda ya kuinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu, yani haabudiwe. Angalia, angalia. Kwa hivyo kipindi cha Israeli alijaribu kushawishi wana wa Israeli katika kitabu cha Wafalme, ulikuwa umefika huko, Wafalme 17:17. Alijaribu kuabudiwa kipindi kile, na akawadanganya akawaambia Mungu wa kweli ni bahari, Mungu wa kweli ni bahari. Leo ameinuka, anajiitwa Mungu wa Utatu, Blessed Trinity, Mungu wa Utatu. Zamani zile aliinuka kwa jina la Mungu Bahari. Kizazi hiki cha mwisho ameinuka kwa jina la Utatu Mtakatifu. Wakati Elia alipokuwa hai kipindi kile, Manabii wa uongo hawa ambao walikuwa wanatetea Mungu wa Baali waliweza kumtaabisha na waliungana mpaka na mfalme wa wakati huo, wakawa marafiki na mfalme wa wakati huo. Na shetani ni mjanja, ili ajenda zake zipite lazima ashike wafalme wa nchi na viongozi wa madhehebu. Unaona hata wakati Yesu anauawa, sema Farisayo na wakuu wa makuhani ndio waliungana na Pilato, si ndio?
Kabisa.
Wakapitisha sheria na gavana wa wakati huo Pilato na kina Herode, Mafarisayo na wakuu wa makuhani, ili apitishe ajenda zake. Shetani anafanya hivyo na hata haibadilisha. Angalia
Kawa Ahabu alipomuona Eliya,
sasa, Ahabu alipomuona Elia akamwambia nini?
Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
Je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli? Ina maana baada ya wao kukubali Mungu wa uongo, Mungu wa Baali, Israeli ilianza kupata mapigo, mateso.
Naye
Na mateso hayo yalianza baada ya wao kukubali Mungu wa uongo. Sasa ilibidi Elia akimbie, maana walimtafuta. Mungu akamulisha akiwa nyikani kwa miaka mitatu. Na miaka hiyo mitatu na nusu nchi haikukuwa na mvua, maana walikuwa wameingiza Mungu wa uongo. Hata leo vile mmeingiza Mungu wa utatu wa uongo, maandamano, ugonjwa usiokuwa na tiba, corona, vitu za ajabu ajabu, uchumi imekuwa baya, mateso kama kipindi kile. Sikiliza, endelea na hiyo andiko. Wakamuuliza Elia, ni wewe mtabishaji, wewe ndio umeleta hizi shida zote? Lakini Elia akawaambia haje? Sikiliza.
Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli,
Elia akajibu akawaambia, sio mimi, mimi sijawafundisha mafundisho ya uongo, sijawaletea Mungu wa uongo, si mimi niliyetaabisha Israeli. Soma.
bali ni wewe
Lakini ni wewe Ahabu na nyumba ya baba.
na nyumba ya baba yako, kwa kuwa umeziacha amri za Bwana
Walifanya nini? Waliacha amri za Bwana.
na umefuata Mabaali, Mabahali, Mabaali, Mabaali.
Wamefata nini? Wamefata nini? Wamefata nini? Wamefata Mungu Baali. Lakini Elia lazima angesimama na atangaze Mungu wa kweli. Kuna kitu aliwaambia, endelea hivi mpaka lini? Hebu soma hapo. Akawaambia mtasitasita mpaka lini? Sikiliza.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mutasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Akawakaribia watu wote, akanena akasema, nyinyi sasa mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Bwana akiwa ndiyo Mungu
Kama kweli Mungu wa Biblia, Mungu Bwana akiwa ndiye Mungu, mwabudu na mtangaze msimamo.
mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu,
Lakini ikiwa Baali, Mungu Baali ni Mungu, basi.
haya mfuateni na yeye
Kwa hivyo wakati huo watu walikuwa wamechanganyikiwa kuhusiana na Mungu wa kweli.
wa kweli.
Wengine walikuwa wanasema ni Mungu wa mbinguni, wengine walikuwa wanasema ni Mungu ba.
Baal
Kama vile leo tunaulizana hapa, Mungu wa kweli ni nani?
ni nani?
Wengine viongozi wa kanisa wanasema anatengenezwa na nafsi kwa Biblia anatengenezwa na nafsi, kwa viongozi nafsi.
Nafsi tatu, moja, tatu.
Tunaulizana kama wakati wa Elia, historia imejirudia. Akawaambia sasa mtakuwa na doubt mpaka lini? Sikiliza, akawaambia nileteeni hao manabii wakuje wafundishe ukweli tuone, wakuje wahakikishe Mungu Baali anakuaje Mungu wa kweli.
Wa Baal ni watu 450,
Lakini manabii wa Baali, kwa hivyo ibada ya Mungu Baali bandia, Mungu bandia alikuwa na wafuasi kuliko watu wa Mungu.
wengi wa Mungu,
Kama vile leo fundisho la utatu limeshika makanisa wanaojua Mungu wa kweli ni wacha.
mengi, wachache.
Basi Elia hakunyamaza wakati huo, na sisi hatuwezi tukanyamaza pia, hatuwezi. Elia alisema sasa tafuteni ng'ombe wawili, alafu wapatane kwa kiwanja. Sasa nyinyi mtachinja ng'ombe moja na mimi nitachinja moja, na tuhakishe moto, na tutengeneze jiko, tutengeneze madhabahu, alafu tukatekate hiyo ng'ombe tuwekelee juu, alafu nyinyi wa Baali ndio mtaanza muite kwa jina la Mungu Baali. Soma 24 hapo.
24 inasema,
Na akawaambia yule Mungu atakayejibu kwa moto, Mungu wa kweli Atakayejibu kwa moto, basi huyo ndio tutaabudu. Sikiliza, soma.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu,
Akawaambia mkitoa hiyo sadaka mtaanza kuomba kwa jina la Mungu Mungu wao alikuwa ni Mungu Waombe kwa jina la Baali, Mungu Baali, si ndio?
wenu Baal. Nam.
Alafu Eliya
Nami nitaomba kwa jina la Bwana,
nitaomba kwa jina la Bwana,
na Mungu yule ajibuye kwa moto,
na Mungu ambaye atahakisha moto achome hiyo madhabahu, basi
na hawe ndiye Mungu
huyo ndiye atakuwa Mungu wa nani? Wa kweli, na awe ndiye na awe ndiye Kwa hivyo Eliya alitaka uhakikisho wa kupatikana Mungu wa kweli.
wa kweli. Mungu Mungu wa kweli.
Hata leo tunataka hakikisho ndani ya maandiko, Mungu wa kweli anatengenezwa na nafsi tatu kama vile wana utatu wanaamini. Tunataka hakikisho kama Eliya. Angalia dada yangu, angalia. Nafikiria hapa tuko kwa mchezo. Hapana. Walipoenda kwa madhabahu wakachinja, wakaekelea, wakaanza kuita Mungu Baali utusaidie, Mungu Baali utusikie. Wakaomba, wakaomba, lakini Mungu Baali hakujibu, hakuwakisha moto. Eliya akawaambia, labda Mungu wenu amelala, iteni kwa sauti kubwa. Akawaambia, labda Mungu wenu anazungumza, mngoje goja kidogo, atamaliza mazungumzo, atakuja akishe moto. Angalia, ilipofika jioni saa 9, Eliya akaingia akaambia, sasa watu wote nikaribieni, maana ibada ya hawa imetambulikana si ya Mungu wa kweli. Akaambia watu nikaribieni sasa, na akaambia kwenye jiko yake ama kwenye madhabahu yake wamwage maji mengi, wajaze maji badala ya mafuta, wakaweka maji, kajaza maji, mapipa ya maji. Alipotamka tu, Mungu wa Israeli, na ijulikane ya kuwa wewe upo na nimefanya haya yote kwa sababu yako. Mungu alijibu na akajidhihirisha, akachoma sadaka ya Eliya, akadhihirika. Watu wote wakajua Mungu wa mbinguni wa kweli. Waliokuwa wanaamini Mungu Baali, manabii wa Mungu Baali walitafutwa na wakachinjwa. Sosome hapo. Waliangamizwa wote waliokuwa wamedanganya Israeli ya kwamba Mungu wa kweli ni Mungu Baali. Kwa hivyo na leo wana utatu, wakikosa ushahidi katika maandiko wanyamaze kimya na waachane na hiyo imani. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo itakuwa hata kipindi cha mwisho. Lazima watu wa Mungu waamke na kufundisha watu ukweli, maana ukweli utawaweka huru. Wote ambao watakuwa kwa ibada ya Mungu wa kweli, kwa ibada ya kweli ya Mungu, lazima wamtambue yeye ni nani na yeye ako na mwana ama hana, na mwanawe analeta wokovu kwao. Kuna mtu yoyote ako na swali kuhusiana na ibada ya leo ya Mungu wa kweli ni nani? Kuna mtu yoyote ambaye ako na swali? Kama kuna swali, unakaribia hapo. Unakaribia hapo. Angalia, tunapoingia katika sehemu ya pili leo, viongozi ambao wametunga vitabu hivi ni viongozi waliotumika pakubwa kudanganya raia wanaoshiriki dali. Sasa ili usidanganyike, lazima ujue ukweli wa Mungu katika maandiko. Tunapoendelea, hebu tuombe alafu tuingie katika sehemu ya pili. Kama kutakuwa na mtu ako na swali, atakaribia tu hapa. Mwenye swali yoyote ataweza kukaribia hapa. Nataka tupige dua alafu tuingie katika sehemu ya pili. Mada ya kwanza imeishia hapo. Tunaingia katika sehemu ya pili. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu tupendaye, asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Nafasi hii tunaitumia kwa ajili ya kujifundisha neno lako. Tunaomba ujidhihirishe, tunaomba unene katika vinywa vyetu. Utusamee, utuoshe, utusafishe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Malaika wako watakatifu wakatamalaki mahali hapa, ukanene na kila mmoja wetu anayesikiliza ujumbe huu. Zaidi ya yote, ukawabariki watoto wako wanaofanya kazi maeneo haya. Wewe unajua mahitaji yao, unajua riziki zao. Tunachokusihi Mungu ni ya kwamba uweze kujifunua, ufunue ukweli wako, ukatutumie sisi watumishi wako kama chombo. Ukaguze kinywa chetu kwa kaa la moto, ili tuweze kuzungumza ukweli, watu waweze kuokolewa na kweli. Endelea kuwa nasi, Tembea nasi, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Kwenye kitabu cha Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema
ndio tumeanza. Angalia vile Mungu anasema.
Piga kelele usiache.
Mungu anasema piga kelele usiache.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Uhubiri watu wangu kosa lao.
Kwa hivyo watu lazima wahubiriwe makosa yao.
Yao.
Lazima watu wahubiriwe makosa yao.
Makosa yao.
Paza sauti kama tarumbeta, hubiria watu wangu kosa Alafu
lao. na nyumba ya Yakobo dhambi zao zitajwe.
pia lazima dhambi Kwa hivyo hapa tunafunua makosa. Sasa makosa ambayo tunafunua, Biblia itatusaidia kuyafunua. Sasa wewe ambaye unasikiliza ndio utajua haya makosa uko ndani yake ama uko ndani yake. Ukiwa ndani yake uanze kujipanga vile utatoka. Maana ukisalia kuwa hapo, siku ya mwisho utakosa uzima wa milele. Maana Mungu anataka watu wafahamu kweli. Kitabu ni cha Yohana 8 mstari wake ni wa 31. Wote ambao watafahamu kweli ni kuni za jikoni, ni moto wa jehanamu ndio nyumba yao. Wale ambao hawatafahamu kweli, sikiliza. Acha vile mnasema tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Najua mimi naenda mbinguni. Leo vile watu wanajidanganya, tunaenda mbinguni, lakini watu hawajui ya kwamba kuna principles, kuna hatua ambazo lazima ufanye ili uweze kuingia mbinguni. Mbinguni si ati ni nyumba kama yako, unaingia tu kama vile unaingia kwako, unaingia saa 6, unaingia saa 8, masaa yenye unataka. Hapana. Mbingu iko na utaratibu wake. Lakini leo watu wamedanganywa ya kwamba wataenda mbinguni bila kuacha dhambi zao. Wanawahubiria makanisani bila kuwatajia dhambi zao. Wanasema Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu atakubariki. Injili ya leo katika makanisa. Leo mwanamke ataenda kwa nyumba ya ibada na miniskirt na mchungaji hatasema, hatamwambia hii ni dhambi umefanya, hatamwambia umevaa vibaya, hawezi mwambia. Kwa nini? Maana akimwambia hivyo hatapata sadaka. Maana huyu amekuja vile alivyo, kuna kitu amembebea pastor. Kwa hivyo anamuacha atoe sadaka na anakuja kama vile alivyo. Ndio usemi wa wachungaji wa leo, kuja kama ulivyo. Mungu anaangalia roho, Mungu aangalie mwili. Si leo ndio mnaambiwa hivyo? Mungu anaangalia roho, Mungu aangalie wewe watu. Kama Mungu angalii mwili, mbona aliweka moto wa kuchoma hiyo mwili siku ya jehanamu? Kama Mungu angalii, ina maana Mungu anaangalia mwili, na anapoangalia mwili anataka wanadamu waishi kulingana na mapenzi yake. Kwa hiyo mwili wako, hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 30 nafikiri na 1. Maandiko wanasema hivi, sikiliza. Mwili wa mtoto wa Mungu lazima uvae kulingana na utaratibu wa Mungu aliyomwekea. Lazima ufate, ukule kulingana na utaratibu wa vyakula ambavyo Mungu amemwambia hakule katika maandiko. Sio kukula kula tu hivyo hivyo. Ndio naona kuna watu wanaoitwa wapagani na wasio wapagani. Si ati ya kwamba wapagani wako na macho tatu, si ya kwamba wapagani wako na vichwa mbili. Hapana. Wameitwa wapagani maana wamekosa kuishi kulingana na neno la Mungu. Kwa hivyo walinajisi miili yao, waliamua kuishi kukula kinyume na Mungu, kuabudu Mungu mwingine, ndio wanaitwa wapagani kwenye Biblia. Soma andiko
10:31.
Inasema
basi mulapo,
maandiko yanasema wewe basi mulapo hao munywapo hao mtendapo neno lolote,
au munywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Kwa hivyo unapoenda kukula lazima uangalie hii chakula kama kinampa Mungu utukufu.
Utukufu.
Lakini Wakristo wanafanya hivyo?
Hawafanyi.
Kwa hivyo inamaanisha lazima chakula kikikuja tu kwa meza pap, lazima ukumbuke Mungu amekubali nikule hiki, Mungu amekubali nifanye hivi. Kama hajakubali unaachana nayo.
Lakini ukikula tu hivyo hivyo bila kuangalia Mungu amesema nini, wewe utaitwa mpagani ama kafiri. Kafiri utaitwa hivyo kwa mujibu wa Biblia. Kwa hivyo leo viongozi hawajachukua nafasi wala hawajajitoa muhanga kufundisha watu ukweli ndani ya makanisa yao. Nisaidie kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 22 nafikiri mstari wa 24. Angalia, hawajafundisha watu wangu kupambanua vitu vitakatifu. Ni leo makohani ambao wanasimamia viongozi wa madhehebu ulimwenguni hawajafundisha watu kukula, hawajafundisha watu kuvaa, hawajafundisha watu siku ya ibada ni gani, hawajafundisha watu. Si usikilize, na Mungu aliwaona kitambo.
Wake
Makohani wake, makohani ni viongozi,
wameihalifu sheria
wamehalifu sheria, wamehalifu sheria ya Mungu, alafu wametia unajisi
yangu ya Mungu, wametia unajisi vitu vyangu vikamilifu vitakatifu
vitu vyangu vitakatifu. Msomaji, soma vizuri. Wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
vitakatifu.
Kwa hivyo hili watu wasitie vitu vya Mungu unajisi, lazima wasikilize Mungu amesema nini, vitu hivyo vitumiwe haje ili wasivitie unajisi. Lakini watu ambao wanafaa wawafundishe vitu vya Mungu ambavyo havifai kutiwa unajisi ni viongozi, wanafaa wafafanulie watu. Soma hiyo andiko.
Nasema hivi, hawakuweka tofauti
Hawakuwekea watu utofauti,
ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote,
hawakufundisha watu hii ni vizuri na hivi si vizuri.
si vizuri, wala makuhani kabisa
Ni nani hao? Makohani, si ndio? Hawakuweka tofauti kati ya vitu vya kutumiwa na vitu ambavyo havifai kutumiwa.
kutumiwa.
Sikiliza.
Naendelea kusema hivi, hawakufundisha
Hawakufundisha watu,
watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
hawajafundisha watu kukula nguruwe ni baya, vitu vichafu na vitu ambavyo ni visafi.
Ni safi
Hawajafundisha watu kuvaa mavazi ambayo hayampendezi Mungu, si ndio?
kabisa
Si ndio?
kabisa,
Hawajafundisha watu leo. Si hao watu wenye wanafanya hizo vitu wanaingia kwa nyumba ya ibada siku ya Jumapili, si wanaingia kwa kanisa, si ndio?
kweli kabisa, kweli
Na kuko kwa kanisa kuna viongozi, lakini hawajawaambia hizi vitu hazifai.
kweli.
Kwa mfano, weka kamba hapo kwanza, tunarudi. Kumbuke mahali umeachia. Kumbukumbu la Torati 25, ni 25 mstari wa pili ama 22:5, 22:5. Sikiliza. Sikiliza makosa ambayo leo viongozi hawajafundisha washirika wao. Mungu analalamika, anasema viongozi hawa hawajafundisha watu kupambanua vitu vya kutumiwa na vitu ambavyo havifai kutumiwa. Sikiliza Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Soma.
Nasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume kabisa, mavazi yampasayo mwanamume, mwanamume
Sikiliza. Mwanamke asivae. Mungu si amesema hivyo? Mwanamke asivae mavazi yapasayo. Mwanamume anavaa mavazi gani?
suruali kabisa,
Si ni longi, si ndio? Kwa hivyo Mungu amesema mwanamke asivae mavazi yampasayo, naye mwanamume
mwanamume. Wala mwanamume asivae mavazi yampasayo ya mwanamke, ya mwanamke,
asivae mavazi ya nani? Mwanamke anavaa mavazi gani?
skati au dress na dress hizo
Skati na dress. Mwanamume hafai kuvaa hii. Lakini leo wanawake wanavaa mavazi yapasayo, wanavaa malongi, si ndio?
yampasayo wanaume kabisa.
Mchungaji wako amewahi kufundisha hiyo? Biblia inakataa. Ama uko tu pale anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, niliokoka tarehe fulani, naenda mbinguni, na wamevaa longi. Wewe labda ikuwe mbingu ya nyanya yako. Lakini mbingu ya Mungu, si ni Mungu amesema hiyo? Surudie, kwani ni mimi?
Haina.
Sikiliza, soma hiyo.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mungu amesema na amesema full stop, mwanamke asivae mavazi yampasayo na asivae.
mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke kabisa.
Si ni Mungu amesema? Sasa wakati tutakapoenda mbinguni tupate wanawake wako huko na malongi, hii andiko tutasema Mungu ni muongo?
Ni muongo.
Labda Mungu akuwe muongo. Lakini kama amesema hivyo katika maandiko, na maandiko yake lazima yatuongoze, na maandiko haya yanapotuongoza yatatufanya sisi kuwa watakatifu.
Watakatifu
Kwani unafikiria utaitwa mtakatifu kwa nini? Ni kwa kuzaliwa tu uishiishi tu maisha ya dunia hivi? Hapana.
hapana.
Kuna darasa ambayo lazima ikutengeneza. Na darasa hiyo kitabu chake ambacho kinakutengeneza ni Biblia. Warumi 15 mstari wake ni wa 14. Sasa leo wachungaji hawajachukua mwalimu Wa kuwatengeleza wanafunzi wa kwenda mbinguni. Hawajapatia Biblia kipaumbele, hawajawafundisha watu. Wao wako pale wanakutegea sadaka, kuja kama ulivyo, utabarikiwa, utapokea makonteina kutoka China, somebody say kacha. Lakini hawajafundisha makosa ya kizazi chetu, hawajafundisha. Leo wazazi wanasema watoto wameharibika, watoto hawasikilize wazazi wao, lelelele. Lakini chanzo kilianzia kwa viongozi wa kanisa. Viongozi wa kanisa wanafaa waonye kanisa, kanisa ambayo ndio mzazi, baba na mwana, baba na mama, si ndio? Baba na mama akisikia maonyo ya mchungaji ya kweli, atayapeleka kwake amuonye mwana na wataishi vizuri.
Kabisa. Mwanawe.
Lakini kwa sababu hawajaonywa, mwanamke anavaa longi, mtoto wake naye anavaa longi, si ndio? Si ni leo ni hivyo? Baba amevaa longi, mtoto amevaa longi na ni mtoto wa kike. Alafu na kuna baba, mwana, wote wamevaa longi. Sasa unashangaa mwanaume ni nani?
Wamefanana.
Alafu masomo yenyewe ya dunia yakawadanganya ati gender balance, ati what can a man do a woman can do.
Mbeta.
Nani alisema hiyo? Nani alisema hiyo? Msemo ya shetani hiyo ndiyo imewapelekea mpaka leo. Unaona mwanamke anajipiga kifua anasema wewe, anataka kutawala mwanaume. Hapana, Mungu alisema hakuna siku mwanaume atawahi kuwa sawa na mwanamke, hakuna. Na hivyo ndivyo Mungu alivyopanga. Lakini kwa sababu ya uasi wa shetani na anataka apingane na ukweli wa Mungu, lazima alete vitu kama hizo, na watu wakishika watakuwa wameingia kwa mfumo wa shetani na watakosana na Mungu na moto wa jehanamu utawangojea. Sikiliza, soma hiyo. Wakolosai 1 mstari wa 18.
18 nasema hivi, naye ndiye kichwa cha mwili,
Ehe. Naye Kristo ndio kichwa cha mwili, yani alafu
yani cha kanisa. Naye
Mstari wa pili, mstari wa tatu.
soma. Ehe.
Lakini nataka mjue ya kuwa
Lakini nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
kichwa cha kila mwanaume ni nani?
ni Kristo,
Kwa hivyo wanaume wote wako chini ya nani?
ya Kristo.
Alafu na kichwa cha mwanamke ni nani?
Na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, ni mwanaume
Kwa hivyo mwanamke hatawahi toshana na nani?
na mwanaume
Naye mwanaume hatawahi toshana na Kristo.
na Kristo.
Naye Kristo kichwa chake ni nani?
Na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ni nani? Hivyo ndio mpango wa Mungu. Lazima waishi kwa unyenyekevu. Sasa tulikuwa katika kitabu cha Ezekieli. Rudi mahali tulikuwa. Ezekieli 22:26. Angalia. Viongozi hawajafundisha watu neno la Mungu. Hawajafundisha watu waishi kulingana na utaratibu wa Mungu aliyoweka kwenye maandiko. Kazi yao ni kuwadanganya. Angalia. Ni kuwadanganya. Mnajidanganya, mnasema tunaenda mbinguni, lakini hamuendi msipokubali kusikiliza neno la Mungu linasema aje. Soma hiyo.
Inasema hivi, makuhani wake wameihalifu sheria yangu,
Makohani, viongozi kwanza ndio wa kwanza kuhalifu sheria ya Mungu.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Wametia unajisi vitu vya Mungu vitakatifu.
Hawakuweka tofauti ya vitu
Hawakuweka utofauti ya vitu.
vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
Hawajatofautisha kuambia watu hizi vitu ni vitakatifu na hizi si vitakatifu.
Vitakatifu, naam,
Si ndio? Si kama leo hawajafundisha watu malongi ni kwa mwanamu, hawajawafundisha.
ni mbaya kwa mwanamke.
Leo ndio naisikia hapa. Angalia. Leo kuna paka wachungaji wanawake ambao wanavaa malongi. Ama mjaona huyu anaitwa Reverend Natasha? Siende kwa mtandao one. Nadunga longi na anajiita nabii. Nabii. Hakuna nabii wa Mungu mwanamke anavaa longi kwa hii Biblia, hakuna. Hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hawajafundisha watu. Malizia hiyo andiko tupige hatua msomaji.
Wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu
Wala hawajafundisha watu kupambanua vitu.
vichafu
Hawajafundisha watu kupambanua vitu.
vichafu, naam,
Si ndio? Ndio naona leo kuna Wakristo wanakula nguru.
nguruwe,
Kuna leo watu wanakula ngamia.
ngamia
Maana hawajafundishwa kufafanua vitu vichafu na vitu ambavyo si vichafu.
si vichafu.
Soma.
Ya inazidi kusema, na vitu vilivyo safi na vitu vilivyo safi.
Nehe. Soma. Teremka.
Na wamefumba macho yao
Wamefumba macho yao.
wasiziangalie sabato zangu na sabato zangu.
Wamefunga macho yao wasiangalie Sabato. Alafu upunge pumzi, alafu usome tu vizuri.
Mahali kuna koma unaweka koma, pole pole tu, usikuwe na haraka. Angalia. Kwa hivyo kama kuna watu tunafaa tukue very careful ni wao, ni wachungaji, viongozi hawa wanaotuongoza kwenye nyumba za ibada. Angalia Yeremia 50 mstari wake ni wa 6. Wao ndio watu ambao tunafaa tuangalie, tuwapime kwanza. Je, wanafundisha watu kulingana na neno la Mungu? Wanatoa maonyo? Kama wafanyi hivyo, anza kuangalia mchungaji ambaye anatoa maonyo. Maana asiyetoa maonyo mtaangamia pamoja na yeye. Sikiliza, soma andiko.
Inasema hivi, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Hey, Mungu akiwa mbinguni anasema watu wangu wamekuwa kondoo.
Waliopotea.
Mungu akiwa mbinguni anasema watu wangu wamekuwa.
Kondoo waliopotea.
Sasa Biblia itatuambia wamepotoshwa na nani? Soma.
Wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji, wachungaji wao wamewapoteza.
Ati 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 wamefanya nini? Ni nani wamepoteza watu?
Wachungaji wao.
Kwani wamewapoteza njia kama hii? Kwa mambo ya ibada.
Hapana.
Mungu analalamika kwa mambo ya ibada. Watu wamepotoshwa, wamedanganywa njia, wajafundishwa ukweli. Na Mungu anasema wachungaji wao wamefanya nini?
Wamewapotoza, wamewapoteza, wamewapoteza,
Wamefanya nini? Wamefanya nini? Siwacha nikuangalie kanisa moja lililopotoshwa na mchungaji. Angalia wachungaji wao wamefanya nini?
wamewapoteza.
Kabla tuingie hapa, situangalie kidogo vile watu wamepotoshwa.
Naam. Naam.
Example, tunawapea mfano ulio hai. Kuna jamaa aliyekuwa anaitwa Mackenzie, si ndio?
Naam.
Mackenzie alikuwa Al-Shabaab.
Hapana.
Alikuwa gaidi.
Hapana.
Alikuwa ni nani?
Alikuwa mchungaji.
Si ni mchungaji?
Naam.
Si alikuwa na kanisa?
Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Lakini akawa anahubiri, anahubiri, alafu ikafika wakati mmoja akasema, nimeonyeshwa na Bwana, sifai kuhubiri tena, hamfai kuja kanisani, wacha tufunge hii kanisa, twende kwa msitu, twende mbinguni. Angalia, huyu alikuwa nani? Alikuwa nani? Mchungaji. Msomaji uko wapi?
Mchungaji.
Si alikuwa mchungaji?
Naam.
Ameambia watu, Mungu amesema tufunge kanisa, twende wapi?
Kanisa. Mbinguni.
Twende wapi?
Msituni.
Twende Shakahola. Na huyo ni mchungaji.
Mchungaji.
Kondoo za Mungu zikasema, mtumishi wetu ameambiwa na Bwana. Wakaambatana wote, wakaelekea kwa msitu, si ndio?
Naam.
Akawaambia sasa mmefika, hapa hakuna kukula, ni kufunga. Hii ni safari ya mbinguni, safari ya Kanani ni ngumu. Na wajinga wakaamini. Wajinga wakafanya nini?
Wakaamini.
Wakafunga. Wakafunga, wengine wakashindikana, wakashinda kufunga. Wakasema wacha sisi turudi.
Turuni.
Walipewa nafasi, walishikwa wakauawa.
Hapana.
Waliofungwa wakaendelea kuongeza imani ya kufunga. Wiki ikapita, wiki ya pili walikufa, walikufa, walikufa. Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamefanya nini?
Wamewapoteza
Mackenzie ni mchungaji mmoja aliyepoteza wa.
watu.
Na leo hapa unaweza kuwa kwa Shakahola yako na bado haijafunuliwa.
Haijafunuliwa.
Usimame, nitaifunua tu hivi karibuni, usikuwe na haraka, ndio tumeanza. Sasa tuangalie hili tusipotoshwe na hawa wachungaji ambao ni umbwa mwitu waliovaa mavazi ya kondoo. Tunafaa tufanye aje? Maana tayari tuko nao kwa jamii, wako na sisi kwa society, na hatuwezi tukawaepuka. Lakini kuna njia moja ya kuepuka hawa wachungaji wa uongo, hawa manabii wa uongo. Kuna njia ya kuepuka Kanyari, kuna njia ya kuepuka Mackenzie. Lakini usipojua hiyo njia utanaswa, ama mtoto wako atanaswa. Si kuna wazazi walikuwa wanalia, mtoto wangu alikuja akaniambia, mama, naenda kwa pasta wangu Shakahola, tunaenda kufunga kuomba.
Naam.
Alirudi nyumbani. Si mzazi analia, hawajawahi ona kaburi ama msikilize kwa TV.
Naam.
Ati alitoka akaenda na amemaliza miaka 3 sijawahi muona, si ndio?
Tunasikia. Naam.
Mwingine akaacha kazi airline, si alikuwa anafanya airline, msichana mzuri tu, wamedanganywa,
Naam. Wamedanganywa.
akakufa hivyo. Wengi watakufa kwa jina la imani wasipojua mambo ya imani yanapelekwa haje. Kwa mfano, nisaidie Mathayo 14:15. Si alikuwa ameambia watu wafunge wakufe ndio waende mbinguni, si ndio?
Naam. Naam.
Si ndio?
Naam.
Sasa wacha tuulize, Yesu unakubaliana na hiyo kitendo? Hiyo kitendo kilikuwa ni cha halali. Mahakama ya Kenya inamsingizia huyo jamaa bure. Wanamfunga bure. Ama Yesu unasema hapana, inafaa iwe hivyo kama vile Mackenzie alisema iwe hivyo, iwe hivyo. Sikiliza Biblia, soma.
Hata kulipokuwa jioni,
Wakati Yesu alipokuwa duniani. By the way. Hebu soma kwanza Mathayo 11:29. Kwa nyumba ya ibada tunafaa tuangalie nani? Soma andiko.
inasema hivi, jitieni nira yangu.
Soma 29 ndio nataka. Ni hiyo.
Naam.
Soma.
Inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, tujifunze kwake, kwa Kristo.
Jitieni. Ati nini? Tunafaa tujifundishe kwa nani? Kwa Yesu tunajifundisha kupiga mandazi.
Hapana.
Tunajifundisha kulima.
Hapana.
Amesema tujifundishe.
Kwa kujitia nira yake.
Tujifundishe kwa?
Kujitia nira yake.
Tujifundishe kwa wewe.
Kutia nira yake.
Amesema tujifunze.
Kwa kujitia nira yake.
Amesema, rudia hiyo andiko.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwake, kwake, kwake.
Mujifunze. Amesema tujifunze. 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 Sasa tunajifundisha kulima?
Hapana.
Hapana. Tunajifundisha kwake mambo ya mambo ya si ndio?
Ibada, imani. Naam.
Na kwa hii Biblia tunapojifundisha kwa Yesu, ni nani wengine tunafaa tujifundishe kwao? Kitabu ni cha Waefeso 2 mstari wake ni wa 20. Angalia, nikupeleke tu darasa kidogo, tujifundishe tu kidogo kitendo hiki cha Shakahola, tuone kama Yesu anakubali na mitume na manabii kama wanakubali. Maana tunafaa tuangalie hapo. Hatufai kuwa na kitu kipya katika nyumba za ibada, hapana. Kristo mwanzilishi wa kanisa ameshaweka utaratibu. Soma andiko.
Amejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii,
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume naye
na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni
ndiye. Kwa hivyo tayari msingi umeshawe mitume, manabii na Yesu Kristo, na Yesu Kristo.
wekwa na manabii. Kristo, Kristo
Kwa hivyo tunaangalia watu watatu tukitaka kujua tendo la imani ama jambo lolote la imani.
la imani.
Kwa hivyo wale waliokufa Shakahola, kama wangeangalia hawa watu watatu, watu wangapi?
Watatu kabisa
Hawangeenda Shakahola. Maana hakuna nabii aliyefunga akakufa.
akakufa.
Hakuna. Hakuna. Tunafaa tuangalie Yesu, mitume na manabii. Kwa hii Biblia unaangalia tu, kuna mtu aliwahi funga akakufa?
Hapana.
Sasa wewe ukikufunga alafu kufe, huyo imani utakuwa umetoa wapi? Si kwa shetani?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Si Biblia ndio mwongozo wetu?
Naam.
Si tunawaangalia hao?
Naam.
Sasa tulikuwa tunaangalia Yesu. Yesu tuambie tunafaa tufunge aje? Simple as that. Kama wangefanya hivyo hawangeenda kukufa huko. Sikiliza, soma hiyo.
14, 15 Mathayo. Inasema hivi, hata kulipokuwa jioni,
Soma. Wakati Yesu ako na watu amewakusanya kama vile amekusanyika hapa. Kulipofika jioni, soma.
wanafunzi wake walimwendea
Wanafunzi walimwendea Yesu wakamwambia, wakasema nini?
wakasema, mahali hapa ni nyika tupu.
Wakamwambia, umetuleta nyika tupu. Yaani nyika ni mahali ambapo hakuna manyumba, ni msituni, nyika tupu, si ndio?
Naam.
Kama vile wale walioenda Shakahola kulikuwa na manyumba.
Hapana.
Kwa hivyo Yesu kuna wakati alipeleka watu Shakahola, naye Mackenzie kuna wakati amepeleka watu Shakahola, si ndio?
Shakahola. Shakahola. Naam.
Nyika tupu. Lakini Yesu alipokuwa Shakahola ama nyika tupu, wanafunzi walimwendea wakamwambia nini? Soma.
Na saa imekwisha pita,
Wakamwambia Yesu, masaa imekwisha kupita,
waage makutano waende zao vijijini
haga watu waende makwao vijijini. Soma.
wakajinunulie vyakula.
Watu wapate kununua vyakula, maana huku ni nyika, hakuna chakula. Soma.
Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula.
Yesu akawaambia hawana haja ya kwenda zao. Ati nini?
Wapeni ninyi vyakula.
Nyinyi. Yesu akiwa Shakahola anaambia watu wapewe nini?
Vyakula.
Yesu akiwa nyikani anaambia watu wapewe nini?
Vyakula.
Mackenzie akiwa nyikani anaambiwa watu wasipewe nini?
Vyakula.
Yesu akiwa nyikani anaambia watu wapewe nini?
Vyakula.
Mackenzie akiwa nyikani anaambia watu wasipewe.
Vyakula.
Sasa imani ya kutokupewa ilitoka kwa nani?
Kwa shetani.
Ilitoka kwa nani? Si huyu alikuwa anatoa makafara zake, si ndio?
Naam.
Maana si imani ya Yesu. Kitendo kilichofanyika kule si cha Yesu akiwa nyikani, jangwa, Aliamrisha watu wapewe, lakini huyu anasema hapana, msipewe.
Cha Yesu. Vyakula.
Endelea na hiyo andiko.
Inazidi kusema, wakamwambia hamna kitu hapa
Soma. Wanafunzi wakamwambia hatuna chakula hapa,
ila mikate mitano na samaki wawili.
tuko na mikate mitano na samaki wawili. Soma.
Akasema, nileteni hapa.
Akasema leteni hiyo mikate mitano na samaki wawili. Soma.
Akawaagiza makutano waketi katika majani.
Akaambia watu waketi katika masofa set.
Hapana, katika majani.
Aliwaambia waketi maana ni jangwa. Soma.
Akaitoa ile mikate mitano
Akaitoa ile mikate mitano na samaki wawili,
na samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega, akawapa wanafunzi,
akasema nini? Alafu akaimega, akawapa wanafunzi, alafu
akawapa makutano nao wakala wote wakashiba, wakashiba.
akawapa makutano, watu wakala, ati wote wakashi. Kuna aliyekufa huko, lakini Shakahola ya Mackenzie.
Hapana, wakafa, wakashiba, walishiba, walishiba.
Lakini kwa Yesu walifanya nini? Walishi. Sasa hii imani yake ilitoka wapi? Ilitoka wapi? Katika kitendo cha kufunga kwenye Biblia hakuna nabii wala mtume aliyefunga mpaka akakufa, hapana. Na Mungu asurutishi mambo ya imani. Mungu asurutishi atufunge siku ambazo hauwezi, atukufe ndio sasa itakuwa imani ya kweli. Uongo. Mungu asurutishi. Hao hao waliofanya hivyo watahukumiwa kwa kesi ya suicide, walijiua. Unajua, by the way, watu wengi watahukumiwa siku ya mwisho walijiua na hawana habari. Hata wewe saa hii uanze kuvaa vibaya, uanze kuvaa nguo fupi, unasema mimi ni bonsa chairman wa bodaboda, si ndio?
Naam.
Alafu upate pneumonia, baridi imekupiga. Ona, fikiria kesi yako itakuwa aje siku ya mwisho? Suicide. Ulijiua. Unashangaa. Ulijiua mwenyewe. Maana ulielewa area hii kuna baridi, unafaa uvae nini?
Jacket.
Si ndio?
Naam.
Lakini ukasema hapana, mimi sifai, alafu ukapata pneumonia, ukakufa. Hiyo ni kesi wakati unakufa malaika wako anaandika huyu
Amejiua.
amejiua. Kwa hivyo wale ambao walikubali imani ya Mackenzie ya kufunga mpaka kufa wanahukumiwa kwa kujiua.
Naam.
Hosea 4 mstari wake ni wa 6. Angalia. Hosea 4 mstari wake ni wa 6 tunapoingia hapa kidogo. Angalia kama kuna mtu ako na swali unakaribia hapa, karibia. Leo stima ni mtihani, lakini tutaonana tu hapo. Naweka kiti mweke kiti moja hapo ya maswali. Watu waulize maswali. Tunatafuta ibada ya kweli duniani ni gani? Imani ya kweli ambayo watu wengi wamesahau iko wapi? Iko wapi? Makanisa zimekuwa mingi kama mikate ya supermarket, lakini je, ziko na ukweli? Ukweli iko wapi? Iko wapi? Watu hawanalia, watu hawana haki duniani. Maandamano ndio hiyo, hakuna haki. Mibaraka ya Mungu hakuna duniani. Kwa nini? Maana imani ya kweli haiko duniani, imefichwa. Ni nani watakayeifufua imani ya kweli? Mungu akiwa mbinguni anasema hivi, soma.
Inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa.
Maarifa.
Lazima watu wakuwe na maarifa, wafundishwe maarifa ya Mungu yanasemaje, neno la Mungu linasemaje, ili wasiangamie.
Maarifa. Wasiangamie.
Kama waliokufa Shakahola wangefundishwa wakuwe na maarifa, wangekubali huyo Mackenzie, si wangemuacha?
Naam.
Hata na wewe sikiliza ukweli ambao tunafundisha, upokee maarifa ya Mungu, uepukane na uongo wa kipindi cha mwisho. Sikiliza, angalia, tunaingia hapa sasa. Hiyo mambo mengine tutaendelea kesho naye. Tunaingia hapa. Jana tuliweza kuona kwenye kitabu cha Biblia kuna wanyama wakubwa walio wanne ambao wanyama hawa walisimamia nini kwenye ndoto ya mfalme, kwenye ndoto ya Danieli. Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza.
7:1 Danieli.
Tulielewa unabii ni taa ambayo inafaa tuongoze. Wakati dunia sasa hivi imechanganyikiwa, haielewi. Watu hawaelewi nini kinaendelea. Maandamano ndio hayo, Gen Z ndio hao, nini? Uchumi imekuwa mbaya. Unabii ni taa, itatuongoza, itatuonyesha tufanye nini. Tunafaa tukae haje kipindi hiki cha mwisho. Unabii wa Biblia, Bible prophecy.
Mungu amenena na manabii. Sikiliza, soma hiyo Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Soma. Danieli aliona ndoto, naye
Basi akaiandika ndoto,
alipoona ndoto akaiandika
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
na akatoa tafsiri yake, jumla ya hayo mambo aliyoyaota. Alafu
Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama nini? Akaona pepo nne za mbinguni zikavuma juu ya bahari kubwa.
Ndipo wanyama wakubwa wane, wanyama wakubwa wane,
Ati nini? Unaangalia hapa wanyama wakubwa 1 2 3 4, wanyama wakubwa.
wane, wane,
Walikuwa wanafikiria tumechora vitu zetu. Hii ni Biblia. Hii ni Biblia. Juu ya bahari akaona wanyama wakubwa wakatoka wapi?
wane wakatoka baharini, baharini, wote wa namna mbalimbali
Wanatoka wapi? Soma. Na wote walikuwa na miili mbalimbali ama shape mbalimbali, wote wa namna, yani hawafanani.
mbalimbali.
Soma.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafyatuka manyoya
Lakini Danieli katika ndoto alitazama mabawa yake hata yakafutuka manyoya.
manyoya.
Alafu
Akainuliwa katika nchi,
na huyu mnyama akainuliwa katika nchi,
akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
naye alafu natazama mnyama mwingine wa pili kama dobo,
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake.
naye aliinuliwa upande mmoja. Alafu soma,
Katika meno yake wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
inuka, ehe,
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
nini? Wa ana na vichwa.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vine, akapewa mamlaka.
Soma. Alafu
Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi na mwingi mwingi, wanne wanne.
nini? Mnyama mwenye. Alafu akaona mnyama wa nne mwenye uweza, mwenye uweza. Wanyama wa i, wanyama wa i. Wanyama hao walisimamia nini? Maana hii ni unabii. Huyu sio simba ati vile naona hivi. Hakuna simba mwenye mabawa mawili. Hakuna chui mwenye vichwa vinne, hakuna. Hii ni mifano tuliweza kuangalia jana. Mungu ana deliver message in parables, katika mifano. Anatumia mifano, si ndio?
Mifano. Naam.
Soma Danieli 7 mstari wake ni wa 17.
Wanyama hawa wakubwa wane,
Mungu anamwambia sasa wanyama ambao uliota katika ndoto, wanyama hao wakubwa walio wanne,
wanyama ni wafalme wane, ni wafalme wane, ni wafalme wane, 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 wane
ati ni wafalme, ni wafalme, ni wafalme, ni wafalme, ni wafalme. Kwa hivyo mfalme wa kwanza, mfalme wa pili, wa tatu na wa Soma.
na wanne. Watakaotokea duniani, duniani,
Watakaotokea wapi? Kwa hivyo dunia inatawaliwa na wafalme wangapi?
wane, wane.
Wangapi? Hiyo ni nini imesema?
Biblia amesema
Mungu amesema dunia inatawaliwa na wafalme wangapi?
wane, wane.
Wafalme wangapi? Wakishamaliza dunia inaisha. Na jana tukaweza kuona mfalme wa kwanza alishapita. Simba alisimamia ufalme wa Nebukadneza. Tuliweza kuangalia, tukaangalia ufalme wa pili uliofuata baada ya ufalme wa Nebukadneza ulikuwa ni ufalme wa Medo-Persia. Baada ya ufalme wa Medo-Persia tukaingia katika ufalme wa Greek ambaye kiongozi wake alikuwa ni Alexander the Great, utawala wa Greek. Lakini tukaingia katika utawala wa nne, mnyama mwenye kutisha, mnyama ambaye halikuwa mbali na hawa wanyama wa Danieli 7:23.
Wa kwanza,
Sisi tuko hapa katika the last kingdom ama last king, mfalme wa mwisho.
wa mwisho,
Lazima ujue namna ya kukaa kwenye hiki kizazi cha mwisho.
cha mwisho,
Hakuna mtu anapinga tukai kwa kizazi cha mwisho. Hakuna. Lazima ujue Mungu anataka nini kwenye hiki kizazi cha mwisho.
cha mwisho,
Kinatawaliwa na mfalme wa mwisho.
wa mwisho.
Sikiliza, soma.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Akanena hivi, huyu mnyama wa nne utakuwa ni ufalme juu ya dunia
utakao kuwa mbali na wale
utakayokuwa mbali na wale wa kwanza. Ehe.
itakuwa Mbali na wale wa kwanza.
Soma.
Nao utakula dunia yote, utakula dunia yote, dunia yote.
Ati huu ufalme utakula. Kenya inapatikana ndani ya dunia.
Naam.
Kwa hivyo itatawaliwa na ufa, itatawaliwa na ufa, maana itakula dunia nao utakula dunia.
Ufalme, ufalme, dunia yote yote, na kuikanyaga na kuvunja vunja vipande vipande
Soma. Nayo huyu mnyama hatavunja na kuikanyaga vipande.
vipande
Na tukaona jana maana ya kukanyaga na kuigawa kwa vipande vipande. Aliigawa dunia katika maps, into maps. Lugha ya Biblia imesema ataigawa kwa vipande, ataigawa kwa vipande, akaigawa kwa vipande.
vipande vipande vipande.
Na hiyo ilifanyika Berlin. Ilikuwa ni mwaka gani? Nakumbuka ulisoma shule.
Naam.
Iliitwaje?
Berlin Conference, Scrambled Partition, Africa.
Scramble and Petition of Ilifanyika hiyo mwaka. Huyu mnyama huyu utawala wa Kirumi. Na tukaona jana, najua nafanya intro ya jana alafu tupige hatua pole pole watu waelewe. Hizi habari huwezi hubiriwa na Kanyari. Ama umewahi sikia? Umewahi sikia na nabii mkubwa wa huku? Ni nani nabii mkubwa wa huku?
Hapana.
Kuna nabii wa huku mkubwa kama vile Nairobi tuko na Ng'ang'a, tuko na Ezekieli, tuko na manabii wakubwa wakubwa.
Hayuko.
Wamewakusanya watu. Lakini kwenye channel ya Ng'ang'a huwezi kupata ujumbe kama hii. Hakuna. Hakuna. Umepata bahati, sikiliza. Kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo ni vitabu mbili ambavyo vimebeba historia ya kizazi chetu cha mwisho. Kitabu cha Danieli na cha Ufunuo. Tunaona Yesu anatuambia hivi katika Mathayo 24 mstari wake ni wa 14. Sikiliza. Yesu anatuambia aje? Sikiliza. Lakini leo wachungaji wa uongo, matapeli, wanaotetea tumbo zao, wanaotaka sadaka, wamesema hapana. Unajua kitabu ya Danieli na kitabu ya Ufunuo tutasoma mbinguni. Wameambia washirika wao hivyo. Saa hii hakuna haja ya kusoma hiyo kitabu leo. Ati kuna habari ya wanyama, mambo hayo ni ngumu. Sasa wanyama ni nini? Hizi vitu tutakuja tuulize Yesu. Si tumesoma saa hii.
Naam.
Danieli ameambiwa wanyama wakubwa ni wafalme.
Wane.
Sasa nataka uende uulize Yesu na tayari ametoa majibu katika maandiko. Si wewe utakuwa mgonjwa.
Haiwezekani kabisa.
Sikiliza, Yesu anasema aje? Soma.
Tena habari njema ya ufalme
Yesu anasema tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwenguni mote
itahubiriwa katika ulimwenguni mote kuwa ushuhuda.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Alafu teremka.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii
lile lililo nenwa na nabii Daniel, chukizo la lile lililo nenwa na.
Danieli, la uharibifu na nabii Danieli,
Uliza leo wa Kristo, chukizo la uharibifu ni nini? Atakuangalia na meno, atashangaa, maana hajawahi fundishwa na mchungaji wake chukizo la uharibifu ni nini. Na unajua Yesu by the way anapozungumza hapo, hebu rudi juu yake hapo, soma verse 3, angalia. Yesu anazungumza events, matukio ya siku za mwisho. Events hayo, soma verse 3.
hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini,
wakisema nini? Kuna maneno ambayo Yesu alikuwa amewadokezea. Kwa hivyo walimngojea amekaa katika mlima wa Mzeituni, wakamwendea, wakamwambia hayo maneno yatatokea lini? Alafu
nayo ni nini dalili ya kuja kwako
wakamuuliza ni nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Wakamuuliza na ya mwisho wa dunia. Alafu
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
angalieni mtu asiwadanganye,
kitu ya kwanza Yesu anasema angalieni moto, moto.
asiwadanganye, asiwadanganye
Na walikuja kuuliza habari za siku zinazohusiana na kurudi kwa Yesu, siku za mwisho.
za mwisho kwake, kwa Yesu, za mwisho,
Statement ya kwanza Yesu anasema mtu asi, ina maana kipindi cha mwisho uongo itakuwa si kwa makanisa, si kwa serikali, corruption nini, dalili ya siku ya mwisho.
asiwadanganye mwingi
Kwa hivyo kwenye kitabu cha Mathayo 24 inaongelea matokeo ya siku za mwisho.
za mwisho. Naam,
Anaeleza kuanzia chapter 1, si ndio?
naam,
Anapofika chapter 15 anasema basi mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama, Mahali patakatifu, asomaye nafaa.
Na fahamu.
Alafu anasema chukizo hilo lilinenwa na nabii Daniel.
Danieli.
Kwa hivyo anarudisha watu wasome kitabu cha Daniel.
Danieli.
By the way, Danieli tumeona amesoma, amefunuliwa hawa wanyama, si ndio?
Naam. Naam.
Amefunuliwa hawa wanyama, si ndio?
Naam.
Hebu nisaidie kwanza Hesabu 12 mstari wake ni wa 6. Sikiliza. Angalia, angalia na utege sikio. Utege sikio. Hii inaweza kuwa ni ujumbe wa kukutayarisha ujue ukweli, na wengine itakuwa ni ujumbe wa hukumu siku wakati Yesu atakaporudi. Angalia, usifikirie umesimama hapa tu for fun ama unafikiria uko kwa Churchill. Hapana. Uko AU, University of Bible. Wachana na hii yenye wanasema wachungaji wenye wa leo ati wanaenda Bible theology. Leo ili ukuwe mchungaji lazima uende kwa hizo shule usome wakupatie certificate. Hamjui vitu kama hizo. Lakini kenye kinafundishwa huko ni kufundishwa namna ya kutapeli watu, maneno mazuri mazuri, si ndio?
Mazuri. Naam.
Wanafundishwa kupiga kelele. Mtu unachukuliwa unapelekwa msituni unaanza kuhubiria miti. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Somebody say, unahubiria miti. Una train core, una train kuondoa aibu, unahubiria miti. Na wengine wanashika mitungi wakipiga drum, anapigia miti.
Miti.
Shule za dunia hizo. Sisi hatukubali vitu kama hizo, hapana. Shule ya Mungu ndio hii, watu wafundishwe ukweli wa juu, wajue.
Wajue
Na shule ya Mungu haifundishi kwa kupiga masauti ama makelele msituni, hapana. Mungu mwenyewe ako na watumishi wake ambao wenyewe watajitokeza, na kanisa ikiwajua lazima isimame nao, lazima iwasupport, lazima iwaombee, lazima ihakikishe wanasimama imara, waendeleze ujumbe wa Mungu.
wa Mungu.
Hao ndio wanafunzi wa Yesu. Lakini leo kuna wachungaji ambao hawajatumwa na Mungu, hawajaitwa na Mungu. Alisoma akafika form 4 akaona hakuna kazi, akasema wacha niende shule ya theology. Akasoma, akakuja na certificate, akafungua kanisa.
Kanisa.
Kwa hivyo ni mchungaji aliyejituma, sio mchungaji aliyetumwa na Mungu. Kwa hivyo kwenye kizazi chetu tuko na wachungaji waliotumwa na Mungu na kuna wachungaji waliojituma. Jukumu ni lako kuelewa ni nani huyo aliyejituma na ni nani ambaye hajatumwa. Ni nani ambaye hajatumwa? Maana kwenye kizazi chetu wako wanaitwa wachungaji wa uongo. Nilikuwa nimekupa andiko gani? Sikiliza.
12:6 Hesabu.
Soma.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Bwana akawaambia, na watu waendelee kusikiliza maneno ya Mungu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Kama kuna nabii kati yetu, Mungu anasema mimi Bwana
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
nitajifunua kwake katika maono,
nitasema naye katika ndoto.
nitasema naye katika.
Ndoto.
Na tunaona Danieli amepewa kupitia, si ilikuwa ni ndoto na ni ujumbe wa nani?
Ndoto. Naam. Wa Mungu.
Mungu amesema nitanena naye katika hawa kwenye kitabu cha Ufunuo ni Revelation.
Ndoto. Maono. Maono.
Revelation inaitwa Ufunuo wa Yohana.
Revelation
Kwenye kitabu cha Danieli ujumbe huo ni kwa njia ya ndoto.
ya ndoto
Mungu alipeana. Mungu amepeana ndoto yenye inapatikana kwenye kitabu cha Danieli 2. Mfalme Nebukadneza, Mungu akampea ndoto na akaiondoa. Tuliweza kuiona juzi. Lakini hii yote ilikuwa ni mifano, na Mungu akasema ndio wafalme wanne watakaotokea dunia.
duniani.
Sasa Danieli katika utawala wa mfalme Nebukadneza, baada ya kupata ndoto hii, kuna mambo alistaajabu na alitaka kujua sana habari ya huyu mnyama wa nne. Mbona afanani na hawa? Na mbona akanyage dunia na ashike dunia yote? Kwa nini? Alitaka kujua. Akaambia Mungu hivi katika Danieli 12, nafikiri mstari wake ni wa 8. Sikiliza. 12 mstari wake ni wa 8. Danieli, soma.
Inasema hivi 12:8, nami
Soma. Kwa hivyo Danieli aliendelea kusikia, si ndio?
nikasikia, lakini sikuelewa.
Lakini sasa angeandika kenye hajaelewa.
Hapana,
Kwa hivyo alisikia lakini hakuelewa.
hakuelewa.
Lakini kuna huko 7 tumesoma, alisoma, alielewa na kaandika, lakini alitaka kuelewa zaidi, lakini akasikia lakini hakuelewa.
Na akaandika, hakuelewa, hakuandika.
Kwa hivyo hakuandika. Soma.
Ndipo nikasema, e Bwana wangu,
Nikasema Danieli aliposhinda kuelewa na hii huyu mjamaa na mambo yanayohusiana na hii system, Akasema, he Bwana wangu,
mwisho wa mambo haya utakuwaje?
mwisho wa utawala huu itakuwaje? Lakini Mungu akamwambia aje?
Akasema, enenda zako Danieli,
Wewe Danieli, nenda zako, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri.
maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Kwa hivyo jumbe za wanyama hawa yalitiwa muhuri kipindi cha Danieli alipofunuliwa wanyama wanne na akapewa ujumbe mchache kuhusiana na hao wanyama.
Cha Danieli,
Jumbe zingine ambazo zilifaa ziambatane na hao wanyama, Mungu alitia muhuri, akamwambia wewe lala, ujumbe huu utafunuliwa siku za mwisho, si ndio?
muhuri za mwisho.
Lakini Danieli alisisitiza akasema, hapana, Mungu nataka kujua. Soma mstari wake ni wa 13 hapo.
Inasema hivi, lakini enenda zako hata utapokuwa mwisho ule.
Soma. Mungu akaanzia 12.
12, heri angojaye
Sikiliza. Lakini Mungu akasema heri yeye angojeaye
na kuzifikiria siku hizo
na kufikiria siku za utawala huu, siku hizo, siku za utawala huu. Elfu.
1335.
Alafu
Lakini enenda zako
lakini wewe Danieli enenda zako
hata utakapokuwa mwisho
hata utakapokuwa siku za mwisho huu, siku za utawala huu utakapofi.
ule utakapofika
Maana Danieli anapata ndoto hiyo katika utawala huu wa pili.
huo.
Ilikuwa ni utawala wa pili ama wa kwanza? Utawala wa kwanza alikuwa, na pia wa pili alikuwa Danieli.
Naam,
Kwa hivyo Danieli hakuwa hai katika utawala wa tatu. Na huu utawala ndiye alitaka kujua habari za.
zake
Sikiliza. Mungu akamwambia nenda zako
Danieli.
Danieli. Sasa yule aliyekuja kuendeleza ujumbe wa wanyama hawa anaitwa Yohana wa Patmo, mwanafunzi wa Yesu, ndiye aliyeendeleza ujumbe huu wa wanyama. Akaandika kitabu cha mwisho katika Biblia kinaitwa Ufunuo wa Yohana.
Wa Yohana,
Ufunuo wa Yohana. Haya, twende katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. Sikiliza. Angalia. Angalia, angalia. Angalia, angalia. Ndio naona kwenye kitabu cha Danieli kuna wanyama wakubwa walio wanne. Sasa tunapoingia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, naye kuna nini na Mungu anasema nini kuhusiana na hicho kitabu? Sikiliza. Soma.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba yanabudi kuwako upesi,
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu aonyeshe watumwa wake. Kumbe mambo ambayo yanapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo ni mambo ambayo yanafaa ya kuweko, yanafaa yatokee upe.
upesi, upesi
Lakini Danieli aliambiwa lala mpaka wakati wa mwisho.
wa mwisho.
Soma.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
akamwonyesha mtumwa wake
akamwonyesha mtumwa wake.
Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristu, yaani mambo yote aliyoyaona.
Alafu heri wa heri ma, alafu ati
Heri asomaye, heri asomaye, heri asomaye,
heri asomaye kitabu cha Ufunuo.
na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
Na wao wayasikiao maneno ya kitabu cha Ufunuo.
ufunuo,
Mungu anasema heri wasoma.
wasomaye
Kwa hivyo nyinyi nyote mmebarikiwa na Mungu mnaosoma habari hii.
hizi,
Mungu anasema heri asomaye na yeye asikia.
asikiaye na kuyashika yaliyoandikwa humo
Soma. Haya, kumbe sio kusikia tu, sio kusomewa tu, lazima ushike, ukamate, uyaelewe na kuyashika yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo.
cha ufunuo.
Si ndio?
Naam, naam.
Si ndio? Soma mstari wake wa 13 wa nini?
Hapo
Ufunuo 13 chapter 1. Sikiliza. Ndio tunaingia sasa, tusome tuelewe nini iko ndani yake. Revelation 13 verse 1. Soma.
inasema hivi, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makofu, ana majina ya makofu.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru, makufuru, makufuru.
Na huyo mnyama alikuwa kama nini? Soma.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, wa chui.
Na huyu mnyama niliyemuona alikuwa mfano katika wanyama wanne wa kwanza kulikuwa na mfano wa chui, si ndio?
Naam, naam,
Si mnyama wa tatu alikuwa na mfano, lakini Danieli na Yohana wa Patmo naye anaonyesha mnyama wa Ufunuo 13 ni mfano wa, alafu
wa chui, wa chui. Inazidi kusema, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, dubu
na miguu yake, Miguu kama ya katika mnyama wa pili alikuwa ni mfano wa dubu, si ndio?
wa chui. Naam,
Alikuwa na mfano wa chui na miguu kama ya, alafu na kinywa chake kama kinywa cha, alafu
ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Simba. Yule joka akampa nguvu zake
yule joka kampa nguvu zake na kiti chake.
na kiti chake na kiti chake cha enzi.
Ni nani amepatia huyo mnyama nguvu?
Joka, joka, joka.
Nani? Nani? Joka anasimamia nini kwa Biblia? Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule, lakini yule joka naye
Joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake,
wakapigana pamoja na malaika wa mbinguni. Alafu lakini joka na jeshi lake hawakushinda.
nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ehe.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Yule joka katupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani nani? Na kwa hivyo Ibilisi anaitwaje kwa lugha nyingine kwa Biblia?
Joka, joka
Anaitwaje? Na tumeona hii system imepewa kiti chake cha enzi na nani?
na joka na Shetani
Imepewa na nani? Kwa hivyo hii utawala si Mungu ameipatia, na ni ufalme wa nne dunia, imepewa nguvu na nani?
ameipatia wa nchi wa nne duniani na joka na Shetani.
Na nani? Si ndio?
Naam.
Kwa hivyo shetani ndiye ananena hapa, sio huyu mfalme. Ni wangapi wanaelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni ufalme wa nne ambao umepewa nguvu na shetani.
Na Shetani
Na jana tukaona ufalme huu ni utawala wa
wa Kirumi
Kirumi, Roman Empire. Ulianza kutawala ukiwa Roma ya kipaga.
ya kipagani.
Yesu amezaliwa chini ya utawala huu. Rudia hiyo andiko, Yohana Injili 11 mstari wa 47. Hapo utasikia maneno ya ajabu. Kuna mtu anashangaa sai, ala, hii ni Biblia. Sikiliza ni kushangaza. Yohana Injili 11:47. Yesu amezaliwa chini ya utawala huu, utawala wa Kiroma, na utawala huu tumeona umepewa kiti na shetani. Shetani ndiye amesimamisha huu utawala. Soma.
Basi
Basi wakuu wa makuhani
wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tufanye nini?
na wakakusanyika baraza, wakasema nini? Tufanye nini sisi wakuu wa makuhani? Alafu swali kidogo pole pole.
Maana mtu huyu
Imesema wakuu wa makuhani na Mafarisayo.
wa makuhani na Mafarisayo
Swali, wakuu wa makuhani walifanya kazi wapi? Kwa hekalu, si ndio?
kanisani. Naam.
Si wao ndio walifanya kazi kwa temple of Jerusalem, si ndio?
Naam. Naam.
Makuhani ndio walikuwa pale, wanatoa ibada, wanapokea sadaka, wanaongoza watu kwa ibada.
Kwa ibada
Mafarisayo walikuwa ni bado viongozi wa madhehebu mengi, si ndio?
mengine. Naam.
Masadukayo waliamini ya kwamba hakuna kiyama, wengine wakaamini ya kwamba mtu akifa yake imeisha hivyo. Walikuwa ni watu wa madhehebu, lakini wakakutanika watu wa makohani, watu wa Yerusalemu, wa tempo, wakuu wa makohani na Mafarisayo wakakutanika wakisema nini?
Wa madhehebu, baraza, Mafarisayo,
Wacha tuone ajenda yao. Soma.
tunafanya nini?
Wakasema, aha, tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanye ishara nyingi nyingi
Maana mtu huyu afanya ishara. Kwa hivyo walikuwa wanazungumzia mtu anayefanya ishara.
nyingi.
Si huyu alikuwa ni Yesu kipindi chao?
Naam.
Si ni Yesu alikuwa anafanya ishara, si ndio?
Naam. Naam.
Wanamzungumzia, wanasema anafanya, anafanya, alafu tukimwachilia huyu Yesu hivi,
Ishara nyingi, ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote wataamini.
kwani kulikuwa na makosa watu wakiamini Yesu?
Hapana,
Wakasema tukimwachilia hivi watu wote watafanya nini?
watamwamini.
Ehe, ati ayayaya, ati
Na Warumi, na Warumi, na Warumi, na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu.
watakuja. Kwa hivyo wakuu wa makohani na Mafarisayo walikuwa chini ya utawala wa Urumi, na hao Warumi walikuwa na ajenda zao.
Kirumi.
Katika Danieli 7:25, ajenda ambazo wakuu wa makohani na Mafarisayo walihofia ni ajenda gani? Sikiliza, Biblia ilikuwa imeshasema 7:25 Danieli. Angalia.
Inasema hivi,
Kwa hivyo ajenda ya kwanza ambayo ilifanya Yesu asulubiwe ni kwa sababu makuu wa makohani na Mafarisayo waliogopa ajenda ya Urumi isimalizwe na Yesu.
Maana Yesu alikuja kumaliza ajenda yake, na ajenda yake ilikuwa ni gani? Soma sasa.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Kwa hivyo ajenda ya hii utawala ni kunena maneno kinyume chake.
aliye juu,
Kwa hivyo hata kubaliana na kweli za Mungu aliye Mungu akiweka ukweli, yeye naye ako na ukweli wa, atanena maneno kinyume chake aliye.
aliye juu wake, aliye juu.
Alafu
Naye atawadhoofisha watakatifu,
jambo la pili, anadofisha, yani wanaokubali kweli ya Mungu aliye juu, huyu anakuja
watakatifu kuwadhoofisha.
kuwadofisha, yani kuwamaliza, kuwaua. Alafu
Naye atawadhoofisha utakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria,
soma nini? Na huyu anabadilisha majira na nini?
na sheria,
Huyu anabadilisha majira na nini?
na sheria.
Na hapo ndio tutaingia kesho. Sasa hivi nitaka nidili na mambo mawili. Mambo mangapi?
Mawili,
Maandiko yamesema atanena kinyume chake.
aliye juu,
Kwa hivyo huyu hatakubaliana na ukweli wa Mungu, ananena kinyume.
kinyume,
Mungu akisema twende right, yeye anasema twende, ananena kinyume chake, huyu ufalme.
left, aliye juu,
Kwa hivyo ajenda yake ikawa imekuwa imekubalika na ulimwengu.
ulimwengu
Kipindi Yesu anazaliwa ikawa imekubalika na Mafarisayo na wakuu wa makoa, lakini wakasema tukimwachilia Yesu watu wote watamwamini, na tukiacha wamwamini ajenda za hii utawala zimekwisha, Warumi watakuja watuondolee nchi ye.
wa makuhani yetu, yetu.
Waliogopa taifa la Kirumi. Yesu alizaliwa chini ya utawala huu. Sensa ya kwanza ikafanyika, ukisoma Mathayo 2. Sensa iliweza kufanyika. Lazima ajue watu wenye wanaishi duniani ni wangapi, wako na nini. Si mlifanya hiyo sensa?
Naam,
Unaenda unaandikisha, niko na shamba 2, niko na ng'ombe 2, si ndio?
naam,
Hata wakati wa Yesu chini ya utawala huu sensa ya kwanza ilifanyika, si ndio?
ilifanyika. Naam,
Lakini maandiko yamesema hatawadhoofisha watakatifu wake.
aliye juu
Kwa hiyo hatakubali kweli ambayo watakatifu wako naye.
wako nayo
Ndio naona Yesu akauawa. Paulo chini ya utawala huu aliweza kuuawa na mfalme ambaye alikuwa anatawala kipindi kile, anaitwa Nero. Mfalme Nero aliuawa. Yesu naye akahukumiwa na wafalme waliokuwa chini ya utawala huu. Pilato alikuwa ni governor chini ya utawala wa Kirumi, Roman Empire, kina Heroda wote walikuwa chini ya utawala wa Kirumi.
wa Kirumi,
Wakasema wewe utaharibu ajenda zetu, lazima tukuangamie.
tukuangamize.
Si walikutanika? Soma Mathayo 27 mstari wa kwanza. Sikiliza vile walimalizia. Na hivyo hata kipindi cha mwisho ndio watamalizia kuua watu wa Mungu. Maana hajawahi kubaliana na watakatifu wa Mungu kenye wanasema na ukweli walio nayo. Huyu ananena kinyume chake aliye juu, naye kazi yake ni kudhoofisha watakatifu. Soma andiko.
Na nilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu, Yesu wapate kumuua, kumuua.
Na ilipokuwa asubuhi, shauri gani? Wakafanya shauri juu ya nani? Alafu wapate kufanya nini? Si walimuua Yesu?
Naam,
Hata watakatifu wake wanaokaa duniani lazima wauawe
na hiyo tawala
na hii tawala. Maana hii tawala iko na mpango ya kuweza kupitisha ajenda za kuleta sita sita duniani.
zake duniani.
Ndio naona iko kwenye kitabu sita sita, ziko kwa kitabu cha mwisho cha Biblia. Wanafikiria hii zitatimia lini? Iliwahi timia hii? Si inakuja future yetu hii, na lazima watu wafundishe waelewe.
Hapana, waelewe, tutafundisha.
Hizi zote tutafundisha, si ndio?
Naam,
Yesu alipoelewa ya kwamba tunaishi kwenye hiki kizazi, alisema hivi. Mathayo 10 mstari wake ni wa 28. Alafu kama kuna mtu yeyote kuna swali, mtu yeyote, tusifungie swali nje, akaribie hapo. Sikiliza. Yesu alipojua lazima watu wapingane na hii serikali ambayo imepewa kiti na shetani na nguvu na joka, aliweza kusema hivi. Soma hiyo andiko.
msiwaogope uwao mwili,
Yesu akawatia wanafunzi wake, maana huyu anadofisha wanafunzi wake aliye juu. Akawaambia msiogope,
wauao mwili wasiweze kuiua na roho, na roho.
wasiweze kuiua, afadhali
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia,
auae. Akawatia wanafunzi nguvu, akawaambia muogope Mungu peke yake awezaye kuangamiza roho na mwili.
na mwili.
Lakini hii system inaangamiza mwili.
Mwili
Yesu akauawa chini ya utawala huu, si ndio?
huo. Naam,
Wayahudi walitumika kumuua Yesu wakitii sheria
za Kirumi.
za Kirumi. Sasa hii ndiyo inatawala dunia yote mpaka Kenya.
Kuanzia kipindi cha Yesu mpaka kipindi cha mwisho. Yesu alipokufanyika mwili alipale anatawala. Anaporudi ndiye atakayo iangamiza. Wathesalonike nafikiri ni wa pili. Ni 2 mstari wake ni wa 9 ama ngapi? Wa pili. Atamwangamiza kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hivyo Yesu aliiacha na atarudi aiangamize. Lakini kabla Yesu aiangamize, lazima itakuwa na ajenda zake, sera zake ambazo itakuwa imefanya ulimwenguni. Wale wote ambao watakubaliana na sera zake wataweza kuangamizwa na yeye. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani.
Yule ambaye kuja kwake, yani huyu maandiko yanazungumzia huyu ni mfano wa kutenda kwake huyu mfalme.
Shetani kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo,
Halafu kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo ziko katika hii system.
ana katika madanganyo yote ya udhalimu
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hawa wanaopotea.
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakuikubali kuipenda ile kweli.
Kwa hivyo system hii Yesu anaporudi mara ya pili kuiangamiza, haufai kuwa umekubaliana na ajenda zake, na inafaa umeelewa anatawala aje na sera zake ni gani, ili uweze kuepuka. Wale ambao wataepuka watakuja kulia baadaye. Angalia. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kipindi hiki cha mwisho. Tukaelewa wanafunzi wa Yesu waliosalia, Petero akauawa chini ya utawala huu, mfalme aliyeitwa Nero. Lakini maana system hii ilikuwa itawale mpaka kipindi Yesu anarudi, kuna ujumbe ambao lazima ungefunuliwa wa kujenga watu wa Mungu kipindi cha mwisho. Yesu akatumia mwanafunzi wake mmoja anaitwa Yohana wa Patmo. Huyo system hii ilimshika, ikamtupa gereza, ikamfanyia vituko zote, lakini hakukufa. Walimtupa Yohana wa Patmo kwa mafuta, wamechemsha mafuta wakamweka ndani. Mungu akamlinda, hakuchomeka. Yohana akatoka mzima mzima. Serikali hii ikashangaa, ala, huyu jamaa kwani ni mchawi ama ni nini? Wakaamua wakamshika, wakamfunga, wakampeleka Island, kwa kisiwa cha Island. Island katika Ufunuo wa Yohana 1 mstari wake ni, nafikiri ni wa 10. Sikiliza. Sasa akiwa pale, akiwa anajiuliza, mbona Mungu umenyamaza? Mbona umenyamaza? Na ni yeye peke yake amesalia kuwa hai. Wanafunzi wote, Stefano amepigwa mawe, wengine wamesulubiwa, wengine wamekatwa misimeno, wengine wamefungwa, wengine wameuawa, yeye peke yake. Akiwa anajiuliza hivyo, alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, Mungu alishuka akamwambia hivi katika verse 7 kwanza. Soma.
Inasema hivi, yeye aliye na sikio.
Mungu akashuka akamwambia, wewe, Ufunuo 1 mstari wake ni wa 8.
Inasema hivi,
Mungu akashuka akasema,
na usiogope,
Mungu akamwambia, wewe Yohana, usiogope.
usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani.
Tazama huyo ibilisi. Unasoma Ufunuo 1 mstari wake ni wa 8.
10.
Tuwe pamoja.
8 inasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lilioko Samaria.
Sikiliza. Wewe usomi Ufunuo 1.
1:8, mimi ni Alfa na Omega,
Sasa ndio umesoma. Mungu akashuka akamwambia, mimi ndio Alfa.
na Omega, mwanzo na mwisho,
Soma. Mungu akamwambia Yohana, mimi ni Alfa, mwanzo.
na Omega, na mwisho,
Yaani Mungu akamwambia, najua mateso yako kuanzia mwanzo hadi mwisho.
mwisho,
Na tena mimi najua mwanzo hadi mwisho.
mwisho, na Omega.
Mimi ni Alfa. Mungu akamwambia usikuwe na wasiwasi Yohana, na alimwambia hivi akiwa wapi? Sasa soma verse 10. Sikiliza.
Inasema hivi, nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Anzia verse 9, nafikiri verse 9. Soma.
Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo.
Mimi Yohana, na alikuwa, kwa hivyo alikuwa kwa kisiwa kiitwacho, alikuwa amejipeleka mwenyewe, alikuwa ameenda visiting, alikuwa ameenda kuvua samaki kule, alipelekwa na serikali hii, na huko ndiye alipopelekwa kule, Mungu akampatia maono ya kitabu cha Ufunuo kuanzia 1 mpaka 22, ujumbe ambao unatuhusu sisi Basi siku ya kesho tutaweza kuendelea hapa sasa.
Patmo. Hapana, hapana, hapana. Zote, zote.
Ni wangapi wanasema watakuja siku ya kesho? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nione kwa ishara ya mkono. Wangapi wanasema tuendelee siku ya kesho? Tuendelee siku ya kesho.
Tuendelee.
Lazima watu waelewe system hii, maana ni system janja sana. Kesho ndio tutaona vituko ya tawala hii. Mungu akamfunulia mtumishi wake Yohana wa Patmo habari ambazo wewe na mimi lazima tuzijue. Kwa hivyo Mungu atusaidie kesho tuweze kuwa hai tena, tuendelee na ujumbe huu. Usikose kuja hapa, alafu usiondoke kwanza, wacha tuombe. Hii sio mkutano ya siasa. Hii ni mkutano ya neno la Mungu. Lazima tujiweke mikononi mwa Mungu baada ya kusoma habari za ajabu kama hizi. Roho wa Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Roho wa Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Mungu atusaidie tuweze kuendelea hata siku ya kesho. Kama kuna mtu ako na swali, naambiwa kama kuna mtu ako na swali anaweza kukaribia pale. Tusifungie swali lolote nje. Yote ambayo tumezungumza kuanzia asubuhi saa 10 mpaka sasa hivi. Kama kuna swali lolote karibia, karibia. Sasa nitaweza kumwalika mtumishi Boniface aweze kutufungia kwa dakika kama 10, atuguzie kidogo, alafu atatumalizia kwa ombi. Kisha kesho tujiandae kurudi tena. Mimi ninapopata kopo la maji. Hapa kuna maneno hapa, na usikose kukuja. Kuna habari ya ajabu, habari ambayo huwezi ambiwa na wachungaji wa tumbo, wachungaji ambao kazi yao ni sadaka, ni kukusanya sadaka, lakini hawana haja na maisha yako ya kiroho. Alafu kesho usikose kufika, tutaendelea. Kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa. Asante sana, karibu.
Haya, barikiwa sana mtumishi. Asante wapendwa, karibuni sana. Tunapojaribu kufunga. Ukweli ni kwamba kuna system ambayo iko duniani, na system hii maandiko yanasema ya kwamba imepewa uwezo na joka na kiti cha enzi na joka pamoja na mamlaka hii mnyama ama huyu mnyama amepewa na joka shetani. Na kama watu wa Mungu tunahitajika tuweze kuelewa na maneno haya ama na ujumbe huu. Msomaji, kwanza nipe Ufunuo 22 mstari wake ni wa 6, ndio tuonyeshe watu tunafunga kwa njia gani.
Mwalimu.
Maana watu wanahitajika waweze kumuelewa huyu mnyama ni nani na hii system ni nani, ni gani. Maana ukipatikana katika system hii wao utakuwa wa jikoni kupotea. 22:6 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli,
Kisha akaniambia, Yohana akaambiwa maneno haya ni amini na kweli, naye
naye Bwana Mungu wa roho za manabii
Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake
alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo yanabudi kuwako upesi.
ambayo, kumbe Yohana alipoonyesha mnyama huyu akaambiwa maneno haya ni amini tena ni kweli.
Kweli.
Akaambiwa maneno hayo ni amini tena ni kweli. Sasa huyu mnyama ni mnyama gani? Danieli 7:23. Tuliangalia katika wanyama wanne ambao Danieli aliweza kuonyeshwa. Aliambiwa mnyama wa kwanza alikuwa kama simba. Tukaona ya kwamba huo ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ulitawalwa kwanza ama ulitawaliwa kwanza na mtu ambaye alikuwa anaitwa Nimrod. Nimrod akaleta ibada ya jua duniani, na hiyo ibada ya jua iko duniani hata leo. Nimrod huyu vile vile akaleta tabia ya mwanadamu kuabudiwa kama Mungu, na huyu Nimrod akawa anaabudiwa pamoja yeye na kijana wake na mke wake, wakawa wanaabudiwa katika fesi tatu. Nimrod akaabudiwa kama Mungu Baba, Tamuz akaabudiwa kama Mungu Mwana, na Semiramis Mungu mke akaabudiwa kama Mungu Roho. Yaani walikuwa ni Mungu watatu wanatengeneza Mungu mmoja katika ufalme wa Babeli. Nimrod ndiye alileta tabia hiyo. Ufalme wa pili tukaona ulikuwa ni Medo Persia. Ufalme wa tatu ulikuwa ni Greece. Ufalme wa nne ni ufalme wa Roma, ambao tunaona katika kipindi cha mwisho Roma ya kipapa, Roma ya kipindi cha mwisho. Maana ya kwanza ni Roma ya kishenzi, lakini ya mwisho mwalimu ametuonyesha ya kwamba ni Roma ambayo ni ya kipapa, yani ni Roma ambayo ni system ya kikanisa. Sikiliza, huyu mnyama atafanya kitu gani? Ufunuo 13 nipe mstari wake ni wa 5 na 6. Inasemaje?
13:5
13:5 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Inasema hivi, 13:5 Ufunuo inasema hivi,
Soma. Soma tusikie.
13 verses number 5 inasemaje?
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Naye maandiko anasema hii system ya Kiroma ambayo ni Roma ya kipapa, Roma ya kikanisa, akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya kumbe huyu mnyama alikuwa na maneno makuu ya makufuru.
ya makufuru, ya makufuru.
Kwani kukufuru maana yake nini? Yohana 10 nipe mstari wake na 33. Kwa hivyo system hii ambayo ni system ya mnyama wa Ufunuo 13 ambaye alikuwa na tabia za wafalme wanne ama za wafalme wanne waliotangulia, maandiko anasema nitakuwa ni system moja ambayo iko na tabia za hao wafalme ama hizi falme nne ambazo zimepita. Maandiko yanasema akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Kukufuru maana yake nini? 10:33 inasemaje?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema
Wayahudi wakamjibu Yesu, wanamwambia Yesu kwa ajili ya kazi njema,
hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
bali kwa kukufuru. Kwani kukufuru maana yake nini? Teremuka.
Na kwa sababu
Na kwa sababu wewe
wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu,
wanji, kumbe mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe tukijifanya Mungu tunakufuru.
tunakufuru
Kumbe system hii iko na mwanadamu amejifanya sawa na Mungu.
na Mungu.
Ndio maana maandiko yanasema system hii ilikuwa inakufuru, ilikuwa inakukufuru, ilikuwa inakufuru. Ufunuo 13 nipe mstari wake ni ule wa 6, ndio tuweze kuelewa system hii kwa undani. Maana watu ambao watapatikana upande huu ama upande huu wa mnyama huyu, ujue mbinguni hawezi kuingia, mbinguni hawezi kuingia. Na tutakuja kuonyesha madhehebu yote yako hapa. Madhehebu yote yako hapa katika kipindi cha mwisho wako kwa huyu mnyama. Sikia Ufunuo 13 mstari wake ni wa 6 inasemaje?
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu.
Sasa sikiza, huyu mnyama akafunua kinywa chake amtukane.
Mungu,
Kumbe vile vile alikuwa anamtukana nani?
Mungu
Wakati Mungu anahitajika asifiwe, huyu mnyama anamtukana.
anamtukana
Huyu mnyama anamtukana, yani anaenda opposite, upside down. Teremuka.
na kulitukana jina lake,
Kumbe vile vile alikuwa anatukana jina la nani?
jina la Mungu.
Kwani jina la Mungu ni gani? Kwani jina la Mungu ni jina gani ambalo system hii ilikuwa inalitukana? Yohana 17 mstari wake na 11. Jina la Mungu ni jina gani ambalo system hii ilikuwa inalitukana? Maana yake iko na mwanadamu ambaye anatumia jina la Mungu. Maana mwanadamu akijifanya sawa na Mungu, huyo atakuwa na kufuru. 17:11 kitabu cha Yohana Injili inasemaje?
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako,
Eti Yesu anasema naja.
kwako,
Eti Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
kwa Baba, Baba Mtakatifu,
Soma. Aha. Kumbe Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu,
Yesu anasema anapaa kwenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu,
Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu,
Na leo duniani kuna system ya nani?
ya Baba Mtakatifu.
Yaani anaitwa mnyama wa Ufunuo 13 mpinga Kristo. Ni system ya Baba Mtakatifu, yuko Roma, Vatican, kiongozi wa kanisa Katoliki. Chukua katekisimu ukurasa wa 51. Kwa hivyo Yesu anasema anaenda mbinguni kwa Baba Mtakatifu, lakini system hii ama system ya mnyama huyu ama system hii ambayo ni Ufunuo 13, maandiko anasema ilikuwa inatukana jina la Mungu. Maana yake yuko na mwanadamu ambaye amejifanya sawa na Mungu, amechukua jina la Mungu. Soma tusikie.
Wanauliza swali, Baba Mtakatifu, katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Inatokana katika sehemu ya kanisa Katoliki. Ni kanisa ambalo ni la kwanza kupeleka watu jehanamu. Na kama unasema ni mbinguni, si ukaribie kwa kiti cha maswali. Soma tusikie.
Baba Mtakatifu ni nani?
Sasa katika sehemu ya kanisa Katoliki wanauliza Baba Mtakatifu ni nani?
Baba Mtakatifu
Sasa kanisa Katoliki nasema Baba Mtakatifu
ni mrithi wa mamlaka mtakatifu.
yani ni murithi wa mamlaka ya Mtume Petro. Soma.
Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka ya Mtakatifu Mtume Petro.
Wa nani? Ya nani? Kwa hivyo wanatuambia Baba Mtakatifu wa Katoliki hao wanatuambia katika kitabu chao eti Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka ya Mtume Petro, lakini tunakuja kuangalia Petro alikuwa na mke, lakini huyu ni bachelor, hajaoa, ana mke, na hata mapadri wako hapa na hawana wake, lakini bado wananyemelea. Tunakuja kuangalia Papa, yani Petro katika Biblia alikuwa na mke. Kwa hivyo Petro hawezi kuwa Papa Petro hawezi kuwa padri, tunakuja kuangalia katika Biblia. Teremka tusikie.
Ni askofu wa Roma.
Eti wanatuambia Baba Mtakatifu ni askofu Wakatoliki wanatuambia Baba Mtakatifu ni askofu Yaani wanatuambia Baba Mtakatifu ni askofu wa Roma, ni askofu wa Roma.
wa Roma. wa Roma.
Lakini Biblia inatuambia Baba Mtakatifu yuko wapi?
Mbinguni.
Yuko mbinguni. Lakini Wakatoliki wanatuambia yuko wapi?
Duniani.
Yuko Roma, msomaji.
Naam.
Wanatuambia yuko Roma kule Vatican. Lakini Biblia inatuambia yuko Wacha tuulize Petro, kuna uwezekano wewe Petro ulikuwa padri ama Wakatoliki wamedanganyika?
mbinguni.
Mathayo 8:14. Sikiliza. Petro alikuwa na mke, lakini mapadri leo hawana wake. Watuletee maandiko hapa yenye nasema wakae wakiwa hawana wake. Tunakuja kuangalia. Soma tusikie.
Yule akida akajibu.
8 verse 14, 8 verse 14 Matthew. Inasemaje?
Inasema hivi.
Soma.
Hata Yesu alipofika nyumbani.
Hata Yesu alipofika nyumbani.
Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro.
Ati hata Yesu alipofika nyumbani kwa nani?
Kwa Petro.
Ati hata Yesu alipofika nyumbani kwa nani?
Kwa Petro.
Kumbe Petro alikuwa na nyumbani Ati Petro alikuwa na nyumbani Teremuka.
kwake. kwake. Akamwona mkewe.
Ati
akamwona mke wa Petro.
Ati akamwona mko wa Teremuka.
Petro. Mamaye mkwe.
Ati mamawe nani?
Mkewe.
Ati mamawe nani?
Mkewe.
Kumbe Petro alikuwa na Alikuwa na mke.
mke.
Sasa huyu ni kiongozi wa kanisa na pia kuna mapadri hata mwenye amesimamia pale, hata wenye wanasimamia huko na maeneo mengine. Nani amewaambia wakae bila wake? Timotheo wa kwanza 3, nipe mstari wake na wa kwanza. Sikilizeni, wamepotea, wamekosea.
Ni neno la kuaminiwa.
Wamekosea, wamekosea. Na kama utasikia umechomwa sana, na kama utasikia umechomwa sana, ukienda polisi, ukikuja na wao. Sisi tunasoma Biblia. Aidha mchukue Biblia muende nayo, sisi mtuache tukifundisha watu. Maana kile ambacho tunasoma ni Biblia. Sasa kiongozi wa kanisa anafaa kuwa kama mapadri wa kanisa Katoliki ama Wakatoliki wamepotea. Soma tusikie Timotheo wa kwanza 3 mstari wake na wa kwanza. Inasemaje?
Ni neno la kuaminiwa.
Maandiko anasema ni neno la kuaminiwa, yani hakuna kubahatisha. Soma.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
yani mtu akitaka kazi ya askofu, maana yake kiongozi wa kanisa, tuende,
atamani kazi nzuri,
atakuwa anatamani kazi njema. Soma.
Basi imempasa askofu,
imempasa askofu kiongozi wa kanisa
awe mtu asiyelaumika, asiyelaumika, asiyelaumika.
ati awe mtu asiye, ati awe mtu asiye, Alafu ate
mume mume wa mke mmoja.
Kumbe kiongozi wa kanisa anafaa kuwa mume Lakini huyu ni kiongozi wa kanisa lakini Huyu ni kiongozi wa kanisa lakini Unajua hata kanisa lako lenye unaona kama kuna mchungaji ama kama mwanamke pale ndiye mchungaji, yaani kanisa lako mwanamke ndiye mchungaji pale, ujue mumepotea.
wa mke mmoja. hana mke. hana mke.
Hiyo sio kanisa la Mungu, mmepotea. Hakuna andiko ambalo linasema mwanamke akuwe pastor, hakuna. Sikiliza Isaya 3:12. Maandiko yanasema askofu anafaa kuwa mume wa mke mmoja, sio mke wa mume mmoja. Ndio nasikia Pastor Jerry, Pastor Lydia, Pastor who, Pastor kadhaa. Leo tuko na Pastor Miss Joshua, tuko na Pastor Jerry. Sikiliza, soma tusikie Isaya 3 mstari wa 12. Inasemaje?
Katika habari za watu wangu,
Mungu anasema katika habari za watu wangu,
watoto ndio wanaowanena,
watoto ndio wanaowaonea, halafu na wanawake Eti wanawake ndio wanao Eti wanawake ndio wanao Kumbe Mungu amepinga wanawake kutawala wanaume.
na wanawake ndio wanaowatawala. watawala. watawala. Wanaume.
Ndio maana maandiko yanasema mchungaji anafaa kuwa mume wa mke, sio mke wa mume, Kwa hivyo kanisa lako ikiwa mchungaji ni mwanamke, ujue mumepotea.
wa mke mmoja, wa mume mmoja.
Hakuna andiko linasema mwanamke awe mchungaji, hakuna. Hakuna. Na kama uko nalo tuletee hapa. Kama uko nalo tuletee hapa. Sasa nani ameambia mapadri wakae bila wanawake? Mhubiri 4 mstari wa 9. Sikiliza. Mhubiri 4 mstari wa 9. Ndivyo tunavyomaliza kwa njia hiyo. Kwa hivyo tunawakaribisha tunapokanyanga hatua za kumaliza. Tunapokanyanga hatua za kumaliza, kesho mafundisho itakuwa moto moto. Kwa hivyo vile vile tunawakaribisha kesho ndio tuendelee kupiga hatua kuangalia tunaishi katika siku gani, kitu kipi ambacho Mungu anataka watu waweze kukiamini na kukielewa. Mhubiri 4 mstari wa 9, msemaji, sijui kama umefika pale.
4:9.
Nani anaambia hawa wakae bila wake? Soma tusikie.
Inasema hivi.
Wacha tuwasaidie, maana hata Mungu anataka waokolewe. Soma tusikie.
Afadhali kuwa wawili afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
kuliko Mapandri, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Teremuka.
Maana Wapata ijara,
Maana wapata nini?
Ijara.
Kwa nini?
Ijara jema kwa kazi yao.
Maana watapata ijara jema kwa kazi yao. Alafu
kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake.
maana wakianguka, Mmoja anaweza kumuinua mwenzake. Soma.
Lakini ole wake, aliye peke yake.
Lakini ole wake Ole wake padri ambaye ameambiwa wewe ni father wa kanisa na akawekwa kwa kanisa kwa station fulani, amewekwa mahali fulani, ameambiwa ni father wa kanisa, wewe uko hapo ili kuhudumia kanisa. Teremka tusikie.
Ole wake aliye mmoja.
Ole wake aliye peke yake. Soma chenye kimeandikwa. Ole wake.
Ole wake aliye peke yake.
Teremka.
Kwa maana akianguka, hana mwingine wa kumuinua.
Kwa maana akianguka Teremka na andiko.
Tena wawili wakilala pamoja,
Sasa mapadri tena wawili wakilala pamoja,
hapo watapata moto.
Eti hata hapo watapata Eti hapo watapata Lakini wao wamekosa kuoa, lakini wananyemelea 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 Na hawataki kuoa, lakini bado wananyemelea.
moto. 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 Kuoa,
Si mkuje hadharani bwana. Teremka tusikie.
Inazidi kusema, Lakini mmoja aliye peke yake,
Soma. Lakini ole wake aliye peke yake,
awezaje kuona moto?
Eti awezaye kuona Eti awezaye kuona Kwani moto yenu mnapelekanga wapi?
moto? moto?
Biblia inauliza hivi. Biblia inauliza hivi. Ndio maana Yesu alisema hivi 19:4, kitabu ni kile cha Mathayo. Mathayo 19 mstari wake ni wa 4. Kwa hivyo maandiko yanasema ni heri kuwa wawili kuliko mmoja. Na ndio maana kulikuwa na makusudi ya Mungu kumuumba mwanadamu ambaye ni mwanaume na mwanamke. Kulikuwa na sababu. Kwani ni gani? 19:4 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema hivi.
Soma.
Paulo akasema
19 verses number 4, Matthew 19 verses number 4. Mathayo 19 mstari wake ni ule wa 4. Inasemaje?
19:4 Mathayo.
Soma tusikie.
Inasema hivi.
Aha.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo,
yeye aliyewaumba mwanzo
aliumba mtu mume na mtu mke?
Eti mwenye aliumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu Kumbe aliumba wa kwanza mume, wa pili Teremuka.
mke. wawili, mke. Akasema, Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba na mama,
Akasemaje? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babake na mama yake,
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
alafu Hapana, wawili ataenda akuwe sister kanisani.
Wote wawili watakuwa mwili mmoja.
Hapana, ataenda akuwe padri.
Hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hapana, ataenda akuwe kama sister wenye wako pale.
Wote watakuwa mwili mmoja.
Eti wawili watakuwa Kumbe hakuna andiko ambalo nasema mtu aende akuwe sister au Kama mko nayo si mtuletee andiko.
mwili mmoja. padri.
Kuja hapa kwa kiti. Kuja hapa kwa kiti. Na kama utasikia hasira sana, nunua maji 20 ukunywe. Kama ni kwenda polisi unaenda mnachukua Biblia mnatuacha. Maana Biblia ndio inasema, sio sisi. Biblia ndio inasema, sio sisi. Wagalatia 4 mstari wa 6. Kuna kitu cha maswali hapa rafiki. Wagalatia 4 mstari wa 6. Hapa tunasoma Biblia vyenye imeandikwa, hakuna kuongeza wala kupunguza. Wagalatia 4 mstari wa 6.
Inasema hivi.
Soma tusikie.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu.
Wagalatia 4 soma 16, barikiwa. Inasemaje?
16 inasema.
Wagalatia 4:16 inasemaje?
Je, nimekuwa adui wenu?
Je, Ate?
Je, nimekuwa adui wenu?
Kwa nini?
Kwa sababu nimewaambia yaliyo kweli.
Kwani tumekuwa maadui wenu kwa sababu ya kuhubiria ukweli? Kwani
watu jibu.
Na kama uko na swali tunakukaribisha vile vile. Sasa angalia, hii system ni system ya kishetani, sio ya Mungu. Kama unasema ni ya Mungu, si ukuje hapa kwa kiti. Angalia, hawa ndio walianzisha Illuminati na Freemason. Ndio huyo. Huyo anaitwa Pope Benedict Baphomet. Hawa ndio walianzisha hiyo. Hawa ndio walianzisha hiyo Illuminati. Angalia, ndio huyo Pope Francis. Ndio huyo. Ndio huyo. Sasa msemaji, watu wanatuambia tuhubiri maneno ya kanisa yetu, si ndio?
Naam.
Tunaambiwa tuhubirie akina nani? 22:16 kitabu cha Ufunuo.
Inasema hivi.
Angalia, huyu ni Michael Jackson. Huyu ni Michael Jackson. Hiyo ni alama ya Freemason hawa. Sasa angalia, ni vipi mnatuambia tunyamaze eti tuhubiri maneno ya kanisa yetu? Tuhubiri maneno ya kanisa yetu. Hawa ni makatekist. Hawa ni makatekist. Hawa wanavuta mbusa ndio tuambie tuhubiri maneno ya kanisa yetu.
Si wewe uende ukahubiri hiyo 22:16 Ufunuo. Inasemaje?
Mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu, Yesu, Yesu.
Ate ate nani ametutuma? Nani ametutuma? Sasa Yesu anatuambiaje? Teremka.
Nimetuma malaika wangu
Yesu anasema ni mimi nimetuma wajumbe, yani wahubiri, alafu
kuyashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
kuwaletea mambo haya Kumbe tunakuja kuletea mambo haya Kumbe hapa tunakuja kuhubiri Hapa ni makanisa.
Makanisani. Makanisa.
Kwa hivyo makanisa yaliyo hasi mwanze kujipanga. Maana maandiko yanasema Yesu ametutuma kwa makanisa. Sasa ni andiko gani linasema kiongozi wa kanisa avute hii, avute sigara? Sichukua katekisimu tuwaulize. Unajua watu wanaweza fikiria tuko na mchezo hapa. Chukua katekisimu ukurasa wa 142. Katekisimu ukurasa wa 142. Hiyo ni katekisimu. Inasomwa pale katika kila misa ya Sunday pale, sio mbali, hapa chini ukiteremka ama pale juu kwa mlima. Unafikiria tunaogopa? Tunaogopa nani? Labda Mungu peke yake. Soma hiyo tusikie. Inasemaje?
Katekisimu ya maswali na majibu.
Ukurasa wa 142 wanasemaje?
Wanauliza, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, akina nani wanauliza hivyo?
Wakatoliki chao.
Katika kitabu cha Wanaulizaje katika katekisimu yao? Soma. Je,
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Wakatoliki katika katekisimu yao wanauliza, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Jibu.
Jibu.
Si makosa kunywa pombe.
Ate?
Si makosa kunywa pombe.
Ate?
Si makosa kunywa pombe kuvuta sigara.
Wala Kumbe Katoliki wanasema si makosa kunywa pombe wala kuvuta Wanasema si makosa kunywa pombe wala kuvuta Sasa makosa ni gani?
sigara. sigara.
Teremka.
Lakini ni makosa sana
Lakini ni makosa sana
kuvitumia vitu hivyo kupita kiasi.
Kwa hivyo makosa ni huyu kuvuta sigara paketi moja Yaani makosa ni huyu vile vile huyu kukunywa hii pombe kreti Wanasema hiyo ndio Wacha tumuulize Mungu kama wanywaji wa pombe na wale ambao wanavuta sigara wasipotubu wataingia mbinguni ama watapotea.
full. moja. makosa.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9. Ndio tuulize Biblia, tuamini kanisa Katoliki venye wanatuambia katika katekisimu yao ama tuamini Biblia? Lakini kuna watu ambao siwalaumu. Kuna watu ambao wamejikuta katika imani hiyo. Kuna watu ambao wamejikuta katika kanisa hilo bila kujua, hata maandiko hawajui. Ninyi tunawakaribisha sasa mtuulize maswali ndio muelewe ukweli uko wapi, maana mmedanganyika kipindi kirefu na Mungu hataki mkae huko. Soma tusikie.
Hawamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawamjui ya kuwa Kwanza wadhalimu hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Teremka.
Msidanganyike.
Soma.
Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kama wewe ni mwasherati usipotubu anza kujipanga, hauwezi kurithi ufalme wa Mungu. Teremka.
Wala waabudu sanamu.
Eti wala waabudu Eti wala waabudu Lakini panda pale mlimani, pale mlimani utafikiria umeenda museum.
sanamu. sanamu.
Si hata uingia hapo utafikiria umeenda museum. Mara tu Yesu tuko hivi, mara masanamu. Kesho tunawakaribisha hapa. Teremka tusikie inasemaje?
Wala waabudu sanamu.
Wala waabudu sanamu. Na sanamu ni kitu ambayo iko na mikono lakini ishiki. Yaani wakati ilikuja kanisani ilikuja tu ikiwa imebebwa, iko hivi tu vile ilikuwa tu iko hivi.
kiwete,
Alafu mtu anasema anapiga msalaba, Baba, Mwana na Roho, alafu anafungia fungia hapa. Nafungia fungia nini? Sanamu. Soma tusikie, malizia.
Wala wazinzi, wala wafiraji, wala walaviti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, walevi, walevi.
wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, eti wala eti wala Kumbe walevi hawezi kurithi ufalme wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Lakini kanisa Katoliki nasema si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Sigara.
Lakini Mungu anasema walevi hawezi kuingia Kumbe Katoliki inaandaa watu kwenda jehanamu.
mbinguni. Jehanamu.
Kama unasema ni mbinguni, si ukae hapa. Kama unasema inaandaa watu kwenda mbinguni, si ukae hapa. Kwa hivyo kesho tunawakaribisha, kesho tunawakaribisha wapendwa. Msomaji, Matendo ya Mitume 2:37 inapomaliza. Matendo ya Mitume 2:37. Mungu akijalia wapendwa, tutakuja ili kwamba tuweze kuendelea. Hapa tuko na ujumbe moto moto. Angalia huyu analipa bili. Huyu. Hii ni Guinness na Priska na zingine sijui zinaitwaje na King. Sasa huyu anawalipia mbili na ni watu wa kanisa. Ndio tuambie kama tutanyamaza, kama tutanyamaza. Kama tunaweza kunyamaza, labda tuambie kama Elia alinyamaza wakati wa Ahab na Jezebel, na wakati Israeli ilikuwa imeingizwa katika ibada ya Baal.
Watu wakaingia katika ibada za kujitungia. Sasa utuambie tunyamaze. Soma hiyo tusikie. Inasemaje?
Waliposikia hayo, waliposikia hayo, waliposikia hayo, Wakachoma mioyo yao.
Ate ate wakafanyaje? Hapana, wakasema huyu pastor anahubiri vizuri, wacha nimletee maji ya mbao.
Wakachoma mioyo yao.
Eti wakachoma Eti wakachoma Kumbe ukweli unachoma watu mioyo.
mioyo yao. mioyo yao. Mioyo yao.
Ndio maana kuna wale ambao wataenda kwa sababu ya kuchoma mioyo yao.
polisi
Ndio maana Paulo na Sila walioko gerezani. Ni ujumbe hii. Si kama ya watu wa Sunday na kutabiria kama ulikuwa unatembea na pikipiki na unakuja kutembea na Probox. Reka baba, reba pokea, Pokea magari.
Yes. Karabosha kaka.
Na yeye akitaka mnamchangia. Lakini wewe ukitaka unaambiwa pokea. Kwa nini yako pokea? Ni yeye mlimchangia. Kwa nini? Yaani wewe anakuambia pokea, lakini yeye akitaka unasikia nimeonyeshwa mchungaji wa Mungu amechoka kutembea kwa miguu sana na mission yake ni kubwa. Kuna mahali ambapo afiki, mtu atoe 1000 moja ama 10 10.
Hatari sana.
Watu wanaanza kutoa. Alafu mkimnunulia anaanza kuambia pokea magari, pokea container.
Oh, yeah.
Yeye yake mlimchangia, lakini yako unaambiwa pokea. Nasikia watu wakiambiwa pokea. Amina, amina. Ni maajabu. Soma hiyo, malizia andiko. Inasemaje?
Na waliposikia hayo, wakachoma mioyo yao.
watu waliposikia hayo Kwanza ukweli unachoma watu mioyo yao. Alafu
wakamwambia Petro na mitume wengine,
sasa wakauliza kama ndivyo ukweli ulivyo, wakaambia Petro na mitume wengine, Tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni, tubuni, tubuni.
Petro wapendwa akawaambia, ate ate Kumbe ukisikia Biblia ikikuonya unafaa Maandiko yakikuonyesha dhehebu ambalo uko ndani yake limeasi, unafaa na kufanyaje?
utubu. utubu Na kubatizwa, kila mmoja kwa jina lake,
Na kubatizwa kila mmoja kwa jina lake alafu mupate ondoleo la dhambi, mtapokea
Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo watu wakisikia dhambi zao wanafaa Mhubiri 12, nipe 12.
kutubu.
Kwa hivyo ukisikia Biblia ikikuonya kulingana na dhehebu ambalo uko ndani yake, unafaa utubu na kuamini injili ya kweli na utoke katika madhehebu ya uongo, ujiunge na ukweli. 12:12 Mhubiri inasemaje?
12:12.
12:12 kitabu cha Mhubiri inasemaje?
Inasema hivi.
Soma.
Inasema hivi.
12:12 Mhubiri, twende.
Tena zaidi ya hayo,
tena maandiko yanasema tena zaidi ya hayo,
tena zaidi ya hayo mwanangu,
tena zaidi ya hayo mwanangu, soma.
Kubali maonyo.
Kwanza Mungu anasema kubali maonyo ya Biblia, kubali, usipingane nayo, kubali maonyo. Soma.
Hakuna mwisho wowote, wa kutunga vitabu vingi.
hakuna mwisho wowote Hakuna maana tuendelee kutoa vitabu vingi. Teremuka.
Na kusoma sana, na kusoma sana, huchosha mwili.
ate na kusoma sana Wangapi wanasema tupumzike, kesho tutakutana hapa kwa uwanja? Maana kusoma sana kuchosha mwili. Wangapi wanasema kesho tutakutana hapa kwa uwanja kwa ajili ya mafundisho? Inua mkono wako tuweze kuomba kwa pamoja. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Wacha tuweze kuomba. Baba yetu uishiye mbinguni, tunakushukuru. Tazama katika eneo hili kuna wana wako, watumishi wako ambao umewaandaa kwa kipindi kirefu, umewavumilia kwa kipindi kirefu, lakini nafasi imefika ambayo unataka waweze kufumbuliwa macho na waweze kuelewa ukweli na ukweli uweze kuwaweka huru. Bwana, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi katika kila jambo. Wewe ndio unaelewa mioyo ya wana wako wote ambao wamesikiza ujumbe huu. Kuna wale ambao wako na mashaka, kuna wengine wanasikia kana kwamba wanaingiliwa sana, wanachomwa katika mioyo yao. Bwana, kawarehemu, kawasamehe. Zaidi ya yote kaweze kuwapa uvumilivu. Zaidi ya yote pia ukaweze kuwafumbua macho yao ya kimwili pamoja na ya kiroho, wakaweze kuelewa kipindi kimefika cha watoto wako kukombolewa, kama ulivyomtuma Musa katika nchi ya Misri ili kukomboa wana wako. Pia nafasi nyingine imefika ambayo unataka watu waweze kutoka katika mateka ya shetani, watoke katika madhehebu za uongo ambazo wanadamu wamejitungia, shetani ameweza kubuni, na wengi wakazaliwa wakajikuta katika madhehebu hizo, lakini haziandai watu katika kwenda mbinguni, bali ni jehanamu. Bwana, katuokoe sisi sote, kaendelee kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote pia tukiomba malaika wako watakatifu wazidi kutuzingira. Tukikutana kesho kwa ajili ya mafundisho, tutaweza kulishukuru na kulinua jina lako.
Tunapoachana tuachane mili, bali roho zifunganishe nawe. Katika jina lako Kristo Bwana wetu tunaomba kwa imani. Sema amina.
Amina.
Amina. Kesho majaliwa.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.